Haya.
Bana, mko on?
Tuko on, tuko on.
Tuko on.
Mko on kama nini?
Tutakosaje?
Tuko on kama
Kama dema na nini?
Demana.
Bana, sasa
Oh, raya.
kwanza bana leo tuko na juo mbili.
Walai.
Chill, chill it, sip it, love it.
Sip it. Love it.
Kuna mwenye akunywi juo manze.
Bana. I'm allergic to juice.
Shida ni gani ni gani?
Tuko kwa mwezi ambao sisi
Mnanyesha. Sasa nishaomba dema akaniambia samahani niko kwenye mwezi.
Sasa walai.
Pia sisi tuko kwa mwezi.
Sasa
Sisi tuko kwa mwezi ya mfungo, tunafunga.
Walai.
Walai.
Inakubalika.
Nyi kunyweni tu juice yenu mjibambe.
Tunajua inakuuma hiyo, acha kwanza nichape tena.
Anaona tu jamaa anapiga juice.
Mimi sasa usikii nakunywa lita moja.
Hakuna.
After hapa sina kunywa jug mzima peke yangu.
Walai. Sasa unaenda kunini sasa? Unaifanya
Nafanya revenge.
But haikusaidii, huwezi kula mingi.
Inasaidia. Inasaidia. By the way, utakula hivi kidogo tena ushibe.
Inanikumbusha high school manze, ile time nikienda hivi mtaani naenda kudishi mbaya sana.
Mkinipeleka high school bana, nakumbuka kijana.
High school naye ilikuwanga unangojea all day sababu ya food.
Pocket money tu umeiseti tu.
Nakumbuka kijana.
Unajua mahali fulani hapo inaitwanga kwa Mama Shaban hapo.
Wewe unajua kwa Mashabani?
Unajua kwa Mama Shaban?
Na sijui huko.
Ay, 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 ay.
Huyu wa wapi huyu mpasi?
Bana Kitale huko Pokot huko.
Oh, Kitale hamna Mama Shaban?
Sasa wacha niwapigie story ya kijana yangu fulani anaitwa Zack. Zack alikuwa na besheni mzee. Sahani yake ilikuwanga big hivi.
Besheni. Ila high school sasa.
We.
High school sasa.
Na
Lakini high school wasa walikuwa crazy.
wewe sasa alikuwa anamalizia sasa chakula. Lakini high school
Alafu unacheki?
Unaweza kuwa na bigi na unapewa chakula kidogo
bado.
Omse unaona
bado.
High school naye kuna ma legend.
akiweka hiyo plate yake atisaviwe. So cook ataona, na nikaa nimechuja omse juu ni bigi.
Ni bigi.
So akiweka venye wameweka wase wengine na nimechuja omse. So naongeza.
Wa sasa inabidi anaongea.
Kuku mgani?
Awo cook alikuwa amemuoa,
Alikuwa anaitwa Roji.
Yetu.
awo cook no stude walikuwa shabanja.
Walikuwa shabanja. Juu si tulikuwa na cook ni AI mzee.
Hakuna.
Bana.
Walai.
Akichukua tu hivi kani mchele, azinzinatoshana tu.
Asha seti.
Sasa ukikaka tena ufala ka ugali anakusetia hivi alafu anaikata mzee, anairudisha kwa sufuria.
Ni mlienda shule noma.
Mimi nilikuwa na hotpot bana.
Walai.
Lakini iko inanisaidia hivyo.
Kumbe pia ulikuwa na bigi.
Ai, kwani
Shule yenyu ilikuwa zile za
Unafanya nini hotpot wewe mwanaume? Si ukule chakula unataka kuweka kwa dom.
aje. Unakuwa una
chuo yenyu mlikuwa mnaenda unasaviwa, unaenda una hiyo ya ugali inapigwa, unapigwa una kwa line.
Kwa line. Sina tu ilikuwa.
Nyi kwani mlikuwa mnasaviwaje?
Mliteseka nyinyi. Sisi tulikuwa kama group, kama mko 13 people,
Oh, na basi ulikuwa shule
Tebo
table ya 13 people.
bigi bana.
sasa. Lakini tebo sinasikia sasa uteseka mbaya.
Inategemea sasa na ujanja yako na group leader yenu kwa hiyo table.
Walai.
Kama group leader yenu ni mjanja, ai mnakula fiti. Sasa kuna msee alikuwa group leader. Akachukua, na ilikuwa time tena ya Ramadhan tena. Jamani, kama njaa ilikuwa imempiga. Hata wase tulisoma nao wanajua hii story. Ukijana ni legend. Sasa akaenda, ilikuwa ni mchele maharagwe. Sasa unajua mchele maharagwe msee, msee ni kama msee hiyo maharagwe bana, hiyo mchele hakuwa na nini?
Mchele kwanza ilikuanga wa.
Anaitafuna, anaimeza.
Atafuni.
Anaimeza.
Sasa msee ni group leader. Ni group leader ameenda ameshachukua, ameenda wa kwanza. Amechukua chakula ya watu 13. Mchele plus na maharagwe. Unajua unapata hivi kwa kibowl. Ameenda amejiseti kwa meza huko juu. Na amechukua supu. Amemwagia juu ya maharagwe. Sasa jamaa tu anajipigilia tu mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Group yake bado wanangojea food. Wanashangaa,
Acha ufala.
Food haikuji.
Rada, group leader yetu Saina ako wapi bana, tuletee food. Kuangalia Saina ndo anamalizia.
Amechapa sasa chakula hii tebo yote hii.
Amepiga ndo ya watu 13, chakula ya mtu 13, si ni mchele.
Na atafuni.
Msee sijui ni
Alikuwa
Kijana alikuwa badman.
ra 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 ra.
Ramadhan sasa wewe umefunga alafu masaa ya chakula.
Group leader amekula yote.
Hapo mnaweka mawe mzee.
Wa wa wa
Hapo ni
Walai.
wa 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 wa.
majembe.
Chakula ya mtu 13 amekula na wewe sasa amekula yote.
Na amekula yote imeisha.
Ai.
Lakini mchele inaisha.
Mchele inaisha lakini mtu 13.
Lakini mimi nimefunga, unajua kufunga venye ni ngori. Ati alafu mmekula chakula yetu.
13 hiyo ni kilo ngapi?
Wewe. Hiyo ball ilikuwanga walai ni ukweli.
Lakini na mbona na kastori yako ma? Ni ukweli.
Wala that no, mimi hiyo story sijui wase tulisoma nao
Ashakubali.
Unasema ulikula chakula ya tebo mzima.
na relate. Sasa ilibidi sasa huyo jamaa akanyang'anywa group leadership.
O jamani wewe.
Asemi, mimi nilikuwa group leader lakini watu wangu nilikuwa nahakikisha Hata kama nitajiwekea mingi mimi.
Wamepata chakula.
Lakini siwezi wanyanyasa nyi wote ati sasa.
Kila mtu anaonja.
Walai.
Afadhali mkule kule kidogo ile yenye itabaki kwa hiyo bowl.
Sasa hiyo ni yako.
Sasa hiyo ni ya group leader. Mimi si ni group leader.
Sasa ni ule wa kujisavia alafu ndio yenu imebaki.
Group leader.
Anawasavia kwanza na hakikisha kila mtu amepata. Mwenye aje, mwenye anataka kidogo aongezewe anaongeze. Kulingana na yenye imebaki hapo. Kama naona pia mimi ni mingi na
Sanya mko mna encounter na macooks. Hiyo design.
makuku tunapatana nao.
Oh.
Wapi sasa ama kwa group leader?
Ukiwa group leader sasa ndio unaenda kuchukua.
Ukiwa group leader sasa ndio.
So wanafunzi wengine wakutani na macook.
Lakini tena unajua tena bado uko na ma prefect. Yaani kwa kupatana na cook ni ngumu.
Ni
Labda kama
Ai, lakini bana
ngumu
unataka kama labda hujashiba
haujashiba.
Ndio sasa unaenda kupatana na
kwa hiyo group sasa ndio unaenda unapatana na cook huko.
Uko kwa mlango ya jikoni tuna sahani tu ya chuma ting.
huyu jamaa sasa amekutana na macook. Cook wenu alikuwa anaitwa nani?
Ai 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 ai, ai. Alikuwa anaitwa Luka.
Luka.
Luka na mwingine anaitwa Philip. Philip ako na macho moja hivi mzee. Philip bana anakufinya ugali na aoni bana, nchongo bana.
Sasa unajua yeye ndio sasa hiyo lazima afinye juu ni automatic.
Hakuna sasa si ile ni tumepanga penye unaona bana. Wewe mbona unakufinya ugali?
Yes, juu tayari ashaifinya hiyo macho kinatural.
Walai.
Lazima akufinyie hiyo sembe.
Ah, jamaa kwanza wako ananipenda bana.
Chukua.
But unacheki accuracy yenye ako nayo. Wewe imagine msee amefinya macho moja hivi. Accuracy mzee.
Lazima atakuwa accurate. Unajua ukienda kwa mtu msee ako na macho mbili at least akifinya hivi italeta shida kidogo
Atapiga nini? Azina hata na
Ah.
Lakini huyo yake ni natural tayari isha.
estimation fit. Ni natural. Sasa hata ukitoka.
Kuna nacho Roja alikuwa mtiaji bana. Huyo jamaa kwanza alikuwa analetananga juu daily. Ananiwekea hivi ugali ya ufala bana, mimi ni form 4 bana, namchapia nao mimi siendi, ongeza ugali.
Hataki. Unajua ukifika form 4, si shule yetu sasa hata ukifika form 4, hata hiyo group ya meza hata unaweza kosa kutumia.
Anashika sahani achili.
Unaenda unachukua chakula yako huko, jua ni form
Wewe ni form
Nyi mulikuwa
4.
4.
wachache though. Hiyo haiwezi fanya.
Tulikuwa shule yetu ilikuwa watu wachache.
Sino tulikuwa wengi.
Unaenda shule ya watu wengi ndio uhangaike mtu wangu.
Walai, shule ya watu wengi. Umesema Luka.
Ilikuwa kitu kama so 3 hivi.
Walai, sasa sisi hiyo so tatu unapata ni form 1 peke
Chuo mzima. Lazima ushibe.
Hata si tulikuwa so tatu.
yake unajua.
Kuketu alikuwa anaitwa Roji.
Roji.
Chuo mzima mlikuwa so 3.
Anakuambia nitakupiga kijiko.
Anakaenda kupiga kijiko. Ah, wewe nipige kijiko.
Nitakupiga kijiko na ni kijiko fulani big hivi, amepoint hivi bali na mwaga supu. Umeenda hapa ati Roji niweke
Ni mbaya.
Ah, nyinyi mulikuwa wanyonge.
niongeze.
Shule lazima uenjoy maisha.
Nitakupiga kijiko.
Sisi bana unajua kwanza place ya kusafi iko hivi juu. So tumepanga laini hii side ya DH huku ndani hawako jikoni. Niko na sani yangu naambia bana Philip bana weka ugali bana. Mbea kijana nimekuwekea ugali toka. Alafu unajua alikuwa mkale. Toka bana toka. Naambia bana mimi sitoki, weka ugali. Usikia anashika hii sahani yake anatupa jikoni mzee.
Plus na hiyo ugali alikuwa amekuwekea.
Anarudisha sasa ugali ndani ya sufuria akitupa sahani. Ah, sasa hapo
Sasa ndio utoki sasa vizuri sasa unatulia sasa hapo.
hapo sasa una react unashika hiyo sahani ya ugali mzee, hiyo sufuria.
Kila mtu akose.
Ikuje sasa DH sasa. Ah, ilikuwa mbaya.
Hebu niulize swali kwanza.
Mlikonga na ile kahawa ya form 4? Ati
Azi.
Hiyo ndaka academics sasa jamaa unajua wako
academic.
Sisi bana, mimi nilikuwa shule fulani inaitwa secondary.
serious.
Unajua secondary ni wapi?
Oh, hiyo kwa high school.
Si high school.
Ilikuwa
Ilikuwa inaitwa Chisare Secondary School.
wasikia hiyo jina.
Hai labda muive sasa. Hivyo hivyo labda ngoa ndio mko hai lakini shule.
Bure. Labda tu hivyo ndo.
Sasa ilikuwa kama class kama 3 hivi mnapewa flask yenyu ya kahawa.
Ola.
Wa form 4.
Mausiku si ndio?
Academic tea.
Academic tea. Hiyo huwezi
Ile ati
Walai.
jua.
unakunywa ndo usilale ati usome lakini
Academic tea. Tushaikuwa nayo tukiwa nini Raima sasa.
Lakini sasa sisi unacheki. Unachukua chai senior class 3. Tulikuwa mbogi fulani hivi tunachukua tunapeleka kwa domi yetu.
Ola.
Ukitaka chai kujia huku unaenda unakunywa chai uende usome kwa nini? Wacha ujinga.
Kuja tu kwenye dom.
Kama ukisoma mchana utasoma nini usiku ishike?
Walai. Wacha niulize swali. Mshasikia hii story ati sijui wanaongeza nini kwa githeri?
Mafuta taa.
Mafuta taa.
Jo.
Azi ni ya nini?
Yes.
Hiyo kitu ni necessary
Ni
Ni very necessary,
bana.
necessary aje?
very necessary. Lakini
Oh, unajua ulisoma mixed.
Bana nakula githeri bana iko na mafuta taa aje? Kwani wanaekanga mafuta taa mtaani?
si unajua wewe kwa nini mliwekewa si nini nini?
Ah bana hiyo kitu ilikuwa.
So inasaidia nini hiyo?
Sisi kwanza unajua tulikuwa tunaenda mpaka wase wawili watatu kwa bed moja mzee.
Na reduce libido.
So inasaidia nini?
Sasa bila mafuta hata hebu niambie.
As in mafuta taa inasaidia nini?
Ati sikia umesikia story?
Si
Wewe pasi umesema nini?
Ngoja uweke kwanza mnalala aje?
mbao.
Wewe. Pasi.
Si mafuta hata ama si ilikuwa hivyo.
Kula pause. Umesema nini kwanza?
Wewe kula pause, umesema nini hapo? Ati mlikuwa mna doze kitanda?
Mnalala watu wangapi?
Tulikuwa tunakutanisha hadi vitanda mbili hivi.
Mna cuddle.
Sikia, alikuwa anakutanisha hadi vitanda mbili.
Salale.
Baridi tu.
Tunadozi wase kama watatu ama wanne.
Baridi kwa mlima ulikuwa unasoma kidogo umeanza kucuddle.
Aya, wacha ni justify. Wacha ni justify.
Ongoja ongoja, acha, hakuna, wacha hebu tusikie story nayo.
Wacha nitetee. Si wacha nitetee. Si ndio?
Tetea tetea.
Aya, mimi nilikuwa boarding, si ndio?
Basi.
Ehe.
Sasa hii boarding unacheki mko na tenje.
We. Yes.
So labda mna bet nini, so huwezi niambia mnachambua magame nini ati umekaa tu, alafu tena unajua tena mawochi wanatembea, so mnafaa
Hapo aya, hapo naye inaeleweka. Hapo naye inaeleweka.
So mnakuja hivi mnacuddle.
mnakaa ni kama mna doze. Si kucuddle, mko tu nini?
Sasa pia tulikuwa na staff kama hiyo, kulikuwa wale wasio matenje.
Mnaleta kitanda mbili pamoja.
Wajuanga ile mnafunikanga kitanda na bedsheet.
Thank you.
Alafu mnajisunda huko ndani. Lakini sasa hamwezi doze huko ndani vile msee anasema.
Oh.
Sisi mpaka
Ni kila mtu akimaliza kubet, mkimaliza kusikia magenge ton mpya mpya, kila mtu anaenda domia.
Sasa mtoke bana.
Juu, hey, mimi nilale na
ai, see.
Asa hadi wanalala.
mwanaume mwenzangu, wewe.
Wewe unajua kulala ni how many hours?
Kwani nyinyi mlikuwa as in high school bado mko na hii akili gani mzee? Unajua high school si hatuko na mambo mingi.
Wewe.
Hakuna the fact that wewe ulikuwa unalala na moro mwingine hapo bana.
Sisi wacha nikwambie venye hiyo paraffin ilikuwa inasaidia. Unacheki hiyo mafuta tako.
Sasa hao basi, hao walikuwa wanawekewa, si wacheki shule zingine wakiwekewa paraffin 1 liter. Hao walikuwa wanajaziwa 5 liter.
Wacha ni hiyo shit ilikuwa inasaidia mafuta taa.
Feelings inapotea kabisa.
Ilikuwa ina hebu imagine
Inasaidia nini?
Libido.
sisi unacheki tukisha
Walai.
Libido inashuka.
sisi tukisha tulia hivyo wase kama watano kwa kitanda
Kerosene.
Hadi kwa madem.
mbili.
Sasa kwa madem sijui.
Juu sasa tulikuwa tunakula the same food na madem.
Hadi kwa madem. Nyinyi nao hamko mnaekewa.
Basi nyi
Day school sasa kwani libido?
Tulikuwa tunaekewa bana.
De.
wewe si ulikuwa una test hivi, lakini si tulikuwa na
Bana na test hivi bana.
Washerati, lakini day school ni washerati.
si githeri yetu tulikuwa tunawekewa mafuta taa.
Day school na ilikuwa mbaya usikii. Juu sasa mdema amekuja tu.
Siku zote.
Sisi ukitaka tu kukua vitu zako wewe kuwa self control.
Sikia, day school bana ilikuwa ngori usikii. Day school bana asubuhi bana. Daro inanuka tu kondiko bana, inanuka tu nginyo usikii. As in daro bana inanuka tu
Salale.
Ni ngori.
harufu fulani mbaya mbaya. Dema asha kutu already.
Hiyo ni shule gani hiyo?
As in ule
Nani asubuhi?
Na ni asubuhi?
mse wa nduthi mwenye anamleta, si ameenda kumchukua kwao.
Wasalale.
Msa Chelsea ashachapa asubuhi.
Amempitisha kwanza choche.
Ay, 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 ay,
Yeye
Ashampitisha kwanza choche
ay.
alikuwa anangoja ashinde Burnley, anaona tumedraw.
fulani.
Ay.
Asira.
Anaichapa kwanza before iende shule. Alafu akuja ichukue tena jioni.
Hiyo yenye ilikuwa shule ama ilikuwa
Alafu unajua mzazi hawezi kaziwa kama ni mdem. Juu mdem amemwambia nataka kuingia shule by 6 nianze kusoma.
By 6.
So mzazi anacheki mtoi
kwanza wachana, mzazi mwenyewe ndo anataka
Kumbe ashaingia.
wangu.
mzazi mwenyewe ndo anataka mtoto aende hiyo saa.
Enda mapema. Msanduthi kumbe
Nasema nini
Future
tena ana
bana?
is bright. Kumbe ajui
Shule inanuka bana, inanuka tu bana.
mimi nakwambia day school, so unacheki nyinyi mafuta taa ingewasaidia.
salale. Hiyo story imekukasirisha sana Rayo.
Imenikasirisha bana, mimi niko hapo bana nataka kusoma bana, daro inanuka tu bana.
Wamekutania juu ya loka yako. Kuna butt cheeks.
Yeah.
Demu yako tu na yake black ameweka hapo juu mazee. Ay, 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 ay.
What the fuck?
Asa ingine ni mbaya lakini.
Asalale.
Ati battery.
Wa.
Unashangaa mbona ukisoma ingi? Kumbe ni vitu ulifanywa.
Kumbe wameroga nini loka bana.
Ni mbaya masaigeni.
Hadi mimi nilikalia hapa ukiwa ndethe.
Shule yenyu ba. Hiyo shule yenyu ilikuwa noma. Ati unasema inaitwa Chise?
Chisare Secondary School, but imenijenga mbaya, imejenga deadly.
Na sasa bado iko.
Bado iko.
We.
Hebu acha niwarudishe kwa mafuta taa. Unacheki mafuta taa? Sisi tulikuwa tunakutanisha hivi do mzima.
Chisare. Ehe.
Usikii tunaweza kutanisha kitanda.
Eh. Eh.
Si inafuati bed, space, bed, space, bed, space.
Eh, eh.
So tulikuwa tunakutanisha hizi vitanda zote, inaenda kwa kona moja mzee.
Eh.
So hakuna spaces, spaces ni hiyo side ya labda kwa mguu ama kichwa.
Eh, eh.
So hii yote huwezi niambia ati moja moja moja. So tulikuwa tunalala unaweza pata kitanda ya watu 8 iko na watu 15.
We.
Kwa sasa penye ndio nikwambia mafuta taa inasaidia. Tumedozi hivi wengi, tunaweza mpaka ngwati mzee, lakini sasa hakuna mtu ana mbao. Si tuko tu on.
Hiyo naye ni ulemavu.
Unacheki venye ni upuzi maha.
Hiyo naye ni ulemavu.
Azi, ngoja.
Eh?
Ngoja bana. Mnakaje ngwati nyinyi wanaume? Unajua venye ni upuzi.
Azim, si tumemaliza kubet. Hii simu bado iko na moto, tufanye aje? Si tutafute tuone, tutafute Nicki Minaj aliangusha nini?
Hapana. Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Ujue pia pressure ya high school wewe.
Ai, tena unatafuta ngwati YouTube, unapata
Lakini
Wewe ukumbao lakini jamaa mwingine lazima alimbao.
hakunanga. Sasa mbao lakini usiniguze azim. Tuna hapo unajua mnalala mkiangalianga juu ama unaangalia chini.
asi wanaambao tu hapo lakini
Hakuna kando mzee. Strictly.
hiyo naye wao. Hiyo yenyu naye ni noma.
Lakini upuzi, ni upuzi.
We.
Unaochaje ngwati na msee
Si
Nani
Morio?
mpaka
mwanaume?
Ni weird bana.
enta.
Very weird.
Aje.
Weird.
Lakini hiyo shule yenu, unataka hiyo shule yenu ni kusema kuna watu wa chama ingine?
Weird aje.
Hiyo chama.
Walikuwa.
Sasa si mimi siwajui.
Walikuwa, huyu jamaa anawajua. Walikuwa.
Chama cha Rainbow. Chama cha kina Rainbow.
Walikuwa. Shule yetu ndio haikukuwa na upuzi.
Hakuna. Hakuna. Sisi nao walikuwa, lakini sasa hawakuwa kwa hiyo domi yetu.
Lazima iko.
Walikuwa wanachapwa na domi moja huko.
Waenda wafanye saa mchezo yao yote huko.
Wa.
Sasa tukisikia
Sisi ungejulikana tu uko na hiyo uchichi.
lakini high school na uchichi unachapwa. Ni ukweli
Walai unagongwa tena mob justice.
Hata Mamorio watakupiga, Mamorio watakupiga.
Au pigwi tena na mkono, ni machuma zile za desk.
Watakuchapa.
Walai.
Wale wanakuua mzee. Ile ni mob.
Ai. Hata tu lakini ujulikane tu.
Ile ni mob mzee.
We sasa hiyo shule yetu ungesema maujinga kama hiyo.
Sasa
Cheza futa, sumbuana huku na walimu, lakini mambo ya uchichi noma.
Hiyo itasumbua.
Sneak, enda sneak. Miadarati kwa wingi watu.
Na mkipata sasa msana nyonga dom, mnaduaje?
Sasa si pia ni kichapo.
Acha.
Walai.
Unajua swali omse inakuanga already kuna kitu ilifanyika kwa shule yao.
Si ndio?
Azinia kunyonga. So yeye alipata mse akinyonga, ehe.
Azini, msee sasa kinyonga dom unajua mwezi mchapa.
Huyo anafaa
Ah, bana.
Ameoffend nani?
sasa unategemea alikuwa
Azinu jamani mhumble tu, amechukua time yake, anataka kusikia fiti. Anataka kusikia fiti ndio ende aoge. Hii ni games time manze.
Lakini kwani ananyonga tu hadharani?
kwa dom gani? Kwa dom yenye mimi nalala ama dom yake yenye
Si hata dom yako tu, wewe
Lakini
ami kwa dom
umeingia
unanyonga aje hadharani?
mimi siwezi doze kwa hiyo doze.
Wewe nyonga huko kwa bathroom
Mimi siwezi doze kwa hiyo dom.
si hadharani, kwani unadhani huyu jamaa amesimama ananyonga tu?
acha ujinga. Mlimpata aje?
Ama ati
Wewe mlimpata aje?
ako kwa kitanda, yani unacheki ana stretch, anaingia kwa box, anavuta mafuta. Jamaa anasikia tu fiti tu.
Mnamuona hivi live.
Sasa si ako ndani ya blanketi.
Lakini preparation hivi mna huyo jamaa anafaa apigwe viboko.
Sasa ameka hiyo shit hivyo kwanza, ameunda kwanza kipalace fulani hivi.
Amejisetia.
Mnasa mkimpata, oh shit.
Manze iza makosa ni yetu bana. Hatukuwa tunajua. Kumbe unajivinjari.
Na una dozi kwa dom moja na una dozi na mseka huyo.
Azizi, sasa kuna zinaenda penye inasumbua sana.
Hapo
Mse
Lakini nilikuwa nishaichapia Rayo story ya msee fulani alikuwa ananyonganga daro.
tena ni noma. Daro.
Daro.
bana.
Jaitwa Jonte. Alikuwa anacheki hivi, kuna madam alikuwa anaitwa Vera.
Salale.
Anacheki hivi haga manze.
Wa.
Sina sikia
Jonte ana
anatetemeka kama sekunde alafu sasa daro iendelee.
Wewe.
Na ni chemistry mzee.
Daro yake una mbao nini?
Wa. Na huyu kijana umemtafuta mwae julie mwae mental health yake.
Unanyonga aje? Ako fiti.
Gote hata Jonte, ambie Jonte bana rada.
Amerelease energy manze. Kama ni sukisha mwaga energy inaenda zin.
Mental health. Unajua kuna watu wengine ni masaiko.
Wala.
Kuna watu wengine ni masaiko.
So kando na kutumia
Sasa mtu ananyonga daro sababu ameona mode hivi. Kwanza mode ananifunza game, unaweza mbao. Mbao mamols.
Unajua ukishambao hizo vitu zinaingia vi different manze.
Hapo ni stress.
Unasikia Vandawal, huja anacheki Vandawal ni jina
Hiyo sasa ni psychopath.
uski kuna post nut clarity sasa.
sexy ba. Sasa vitu
Inaitwa post nut clarity, as in vitu sasa, as in
unajua sasa.
Sasa vitu inaanza kuwa clear.
ni clear sasa.
Email sasa zinaingia kwa akili.
Huyu kijana alipata ngapi KCSE?
Alianguka.
Usikia aliingia campus lakini alikuwa msmart. Unajua kuna vitu huu fala hafai kufanya.
Walai.
Walai, unajua
Kuna kitu hii ni ugenius huyu jamaa alikuwa na nini.
Hakuna ujinius kunyonga.
Hebu imagine unacheki the
Kwa daro.
kwa daro.
fact that umeleta post nut, sasa hiyo shit yote ina make sense.
Walai, sasa ananyonga kwanza ndio sasa apate clarity.
Hii post nut, sikia, wewe pass
Daro ikianza tu acha ninyonge kwanza mapema.
Akishapata clarity sasa ikemi itaingia.
Hizi
post nut clarity
Hizi mall
malls zina
si
sasa
run tu.
hii post nut clarity si after kunyonga. After real nginyo na dem.
Siniku aya, post nut ni nini?
ni nut tu, so ime release, imejirelease.
As in, okay, na Kiswahili.
Una nut lakini si ya kunyonga. Una nut post after usha nut.
Post like ni after usha release.
Lakini unajua hadi
Usha nut.
Kuna psychopath.
kuteka msupa tu ni kunyonga na ndani ya kusi.
We.
Wewe unataka kulinganisha mkono na nini?
Sikia sasa huyu.
Mkono na ikuste kumse.
As in, end goal si ni ile sasa kuna ama kuna difference.
Big, very big.
Hapana bana. Hapana.
Very big.
Kunyonga inakaa into play aje?
Hapo naye Kunyonga ati? Hebu ulize swali.
Kunyonga inawaka aje?
Mimi sijui walai.
Sini
Ujanja najua, ujanja najua.
Hebu tuambie jua naye hiyo.
Ashanyonga.
acha nalete story ingine manze.
Anasema ngashainyonga.
Ze.
Hizo story zako hizo.
Mbwa nyinyi.
Anaitwa Pasi.
Oh. Acha nilete story ingine mambo nyinyi. Sasa kuna time fulani hivi primary, tushaenda kuchapwa manze. Tulikuwa tunamshwa morning preps hivi na madem, si hatukuwa tunasikia.
Madem na wakuja kuamsha.
Sasa dom yao ilikuwa side ya shule, si tuko hii side ingine. So walikuwa wamepewa kazi ya au akiamka mapema ingie daro, si hatujaamka, wanakuja kutuamsha. Si tukiamka wajaamka.
Kwani hakuna mode wa kuamsha?
Sasa hiyo ni tuko class 8 sasa tu hatungoje 5.
Oh, yani
Si labda tumeamka kitu 3:40 hapo.
ni ya kujituma sasa.
Sasa wamekuja wamegonga mabati. Amkeni, day 1 si hatujasikia. Day 2 hatujasikia. Day 3 wakaenda kutustaki usikii.
Na si ni time yenye exam mmeshamaliza.
Azi sasa KCPE ilikuwa inakam.
Oh, day 3.
Tulikuwa class 8. Sasa usikii walimu sasa wakatuita wakatuambia nyinyi mnataka kufail hatutakubali. Juu mmeongea kama meeting amwamki we morning preps.
Nyinyi mnalala mkikuja kuamshwa.
Tukapelekwa hivi examination office. Tukaambiwa nini kinyasa juu ya tebo mzee.
Unajua na internalize.
Tumetoa kinyasa unaambiwa sasa umebaki na nini?
Boxer.
Ingodha, ingodha.
Na kama una
Sasa
Kama una ni noma.
kama una ushasaidia mwalimu, ushamaliza. Juu step 2 skini kutoa boxer. Tukatoa hivi mzee tukabaki ndege.
Oh, salala. Kumbe unatoa kinyasa, ukisha
ngoja.
Alafu unatoa ngodha.
Bado unatoa hiyo ngodha.
Tena unatoa ngodha. Sasa ubaki ndede.
oh, end goal hapa ni ubaki ndethe.
So unapata msee kama nilikuwa nimejipin na vinyasa kama tatu.
Umezitoa tu.
Nimetoa hivi, wananchapa kwanza wewe tunaona vitu zako. Kuja hapa kwanza wakanini. Toa sasa hizo.
Hiyo naye ni child abuse.
Hii ngodha yako ya sambusa unafanyia nini? Weka hapa juu.
Toa.
Umetoa box nini sambusa yako?
Nimetoa mpaka bwana, kaka uboi kangu manze.
Wasalala.
Masatu na tukaanza kushenyentwa.
Sasa mnachapwa direct kwa skin.
Ndede na sasa penye ngori iko bana kulikuwa mpaka na mamadam.
Sasa mnachapa.
Hiyo ni abuse bana, hiyo ni abuse.
Sasa tunataka kuzua lakini sasa inakuwa wo.
Hiyo ni abuse.
Hiyo ni abuse walai.
Hakuna hata na alpha male hapo mmoja aseme noma.
Aseme tu akatae.
Alpha sasa ilikuwa ni mimi. Nimechapia na madam watoke nje ndo nitoe hii ngodha yangu.
Walai.
Bana.
Wameniinua kwanza na nini walimu wanaume. Wasengine masamina achiliwa, wasengine washatoa ngodha wote. Mi walishanitolea.
Sasa hapo ndo shida. Inafaa kuwa na mtu mwenye analeta ati ukishazua upate masapota.
Wase sasa wakaina mimi, lakini usijidanganya.
We uzue.
Wase hawezi dedi na wewe.
Alafu sasa wewe ukizua na ujue hakuna watu watazua, zua mpaka the end.
Wacha nicheke.
Nilizua hadi ilikuwa ngori. Sasa penye ilinibamba nikatulia.
Juu naye ukitulia, sasa watasema oh, ulikuwa unatupima.
Bana, sasa kuna bezi ilifanya nikatulia.
Wacha nicheke.
Unacheki si tumepelekwa examination office. Kinyasa juu ya tebo, ngodha juu ya tebo. So tuko ndedhe.
Iko ndethe.
Walimu wametuambia laleni chini tuwachape.
Salale.
Penye ilinibamba sasa kuna mtoto wa mode alikuwa hapo bana. Usikie ule jamaa kona shote kwa aga bana. Ana jamaa jipanguza kiaga mzee. Ay, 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 ay. Mimi nashangaa hizi nini za yellow yellow ba.
Ay, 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 ay. What the fuck? Nani mtoto wa nani mtoi wa mode?
Ah, hiyo kitu ni mtoi wa mode kwanza budake ndo examination officer. Yeye ndo ametuita hii meeting.
Yeye ndo akasuggest watu watoe vinyasa. Kikulacho kinguoni mwako.
Sasa mama Adamu, oe ma.
Unaharibu ati kiku.
Hiyo methali hairelate. Ni tofauti. Methali bora imeingia.
Lakini hiyo kitu ilibamba.
Sasa vile aliona mtoi wake akona haga,
So
akona shonde kwa haga, alisema nini?
oh, utareact aje?
Vaeni longi, vaeni kinyasa. Vaeni kinyasa mwende class. Ama bado kichapo inaendelea.
Ausikii mzee. Mzee sasa alikula composure mzee. Akatoka nje kwanza, aka fake call kwanza.
Hapo.
Ende kwanza atafute venye atarudi. Ilikuwa noma mzee.
Naye ni noma.
Ni mbaya.
Kijana unatoa jasho.
Walai. Sasa the last time mtu aliona nini haga yako ulikuwa class 8.
Na alikuwa amelimwa. Yes, ni gay shit. Hiyo ni gay shit wallahi. Mimi siwezi tolea mtu.
Jamaa anachachisha umbwa. Haya, haya, haya.
Alikuwa class 8.
Walai. Class 8 bana, mi the last time bana nilikuwa 3 years ama 4 years mtu akiona haga yangu.
Sasa lakini hawako wanaona tulikuwa tunashenyentwa mbaya.
Mi amuoni mataka yangu bana, acha mchezo.
Aya, tulipigwa bana.
Ndo muamuke.
Oh, jamaa kwanza. Mamadam kwanza wamezua.
After hapo mliamka mbaya sana.
Mamadam kwanza walizua kwanza hapo kwanza.
Usiwahi taka, hakuna kitu mbaya, usiwahi taka kupelekwa kwa staff room na walimu madamu wako ndani.
So mademu madam.
Hiyo ni ngori hiyo.
Mtu hata hujaimfanyia kitu.
Kuja.
Huyu bana anasumbuanga.
Sasa mi nikionga form 1 bana.
Unashangaa tena tushapatana na wewe wapi?
Class teacher kwanza kuja, unaibisha class yangu.
Wa. Unaabisha klasi yangu.
So alikuwa tiaji mbaya.
Mwalimu wewe Mr. nani? Hata sina nguvu ya kumchapa, hebu nichapie kiboko yake.
Teacher on duty.
Sasa sisi tulikuwa na mwalimu anaitwa
We. Alafu mwalimu mwingine tu anakuja, huyu amefanya nini?
Sasa wale walimu watiang.
Bas.
Sasa
Sasa huyo ndo mwalimu nataka kusema sasa. Huyo anaitwa Binol sasa kwa shule yetu. Huyo jamaa alikuwa ukiletwa hivi tu Anaambia madam, wacha nitile na huyu.
Sasa nataka kubamba madam.
Niachie huyu, niachie huyu.
Niachie huyu.
Nataka kubamba mama.
Unapata nataka kubamba madam, so ushaletwa tu unacheki tu fala tu.
Unababa madam na mwili yangu. Ah, hiyo itasumbua.
Ah, itasumbua. Na unacheki hadi madam anacheki tu jamani fala.
Itasumbua. Mimi nauliza tu mwalimu, nimekufanyia.
Sasa kulikuwa na madam mwenye hadi wanaona hakuna haja.
Ni upuzi. Acha
Huyo jamaa anakupiga sasa vita mbaya na hata si ati tuko na makosa.
Yani ni kama umeiba, ni mwizi.
Bana.
Ni labda tu ni correction au kufanya.
jamani omba pude.
Ama labda ulisky
But ni away ase wanatakanga kubamba madam.
Anaomba pudeshi na mwili yangu bana.
Ndo, si ndio? Labda huku kejani, labda ametaka kukatia, alikuwa anataka kukatia umode, lakini umode ni kama pia
Ah, na kumen.
Ana prove sasa masculinity.
ana play hard to get. Lakini sasa ameona acha ni discipline alafu sasa
Ah. Wacha ni bambe huyu madam na nini.
Ndio anipatie da
story sasa ikuwe wewe ukishatoka.
Ah.
Unacheki vile nimemgonga. Siku nyingine haizi kusumbua tena.
Hata ni madamu gani atapenda mseka huyo
Sasa masi
ka
bana?
si ni mapuni.
huyo, hiyo ni utiaji.
Hayo ni ufala man.
Hiyo ni utiaji, hiyo ni
Akinisumbua tena nakuletea.
Ah, hiyo ni upuzi bana.
Si kuna mama madamu wengine tena ni wazimu. Mama madamu wa shule tu. Madamu naye ni wazimu.
Lakini wewe kuna walimu wazimu
Mko na tu mwalimu ni mtiaji.
bana.
Wale wa kukupiga na rula hapa, mimi nachukia wao mode. Ati
Kulikuwa na hiyo punishment
Ah.
ati huu,
ya ruler man. What do you mean nafaa kuandika ati isimame hivi, ati handwriting isimame hivi, nisipoandika hivyo ati sasa mnanipiga.
Sasa nyi mko na bahati kwanza.
Sasa usikie tukiwa class 8 kuna
Nifunze kwanza, ukiona umenifunza nimeshindwa kushika sasa ndo afadhali lakini wewe huje hata unifunza.
ndio usikie kuna mdem.
Wala.
Ushaanza tu unaandikaje?
Hiyo ni ufala hiyo.
Nga nga nga.
Usha nini bana?
Mimi nakwambia noma noma.
Ah, ya.
Unacheki aje
Sasa ukinigonga ati nimeandika vibaya, sasa ndo naandika vibaya zaidi. Mpaka uchoke.
Uchapwe tena.
Uchoke wewe unasema wewe tukimgonga hata asaidiki.
Ai, mimi hiyo siwezi. Asaidiki.
Wacha tutumuache.
Huyu ni kichwa ngumu already huyo.
Wacha tutumuache.
Wallahi.
unacheki tukiwa class 8 kuna mdem sasa alikuja kufanya exam shule yetu, but alikuwa anasoma shule ingine. So yeye amekaa mi period ya mwisho mwisho before sasa exam.
Kuna kuanga na wale
Sasa amekuja ka strategy.
Sasa amekuja ka alafu ni mdem bana, ni mdem ametoka as in kaa ni rich kid tu.
ni kama bench.
Alafu anaandika na rula mzee.
Yeah. Wewe wale watiaji wa kuandika na rula.
Unacheki hiyo protector inaitwa protector kale kanini?
Ushaipata wale wa kuandika na rula?
Hiyo ni ufala. Mbona msana anaandika na rula?
Si kuna watiaji.
Anaandika na rula, sasa anatumia rula hivi ndio itoke sasa hivi.
Ati ndo sasa itokee ati
Nakwambia tulipigwa.
Hey! Aona tupea pressure bana.
Hey, tulipigwa juu ya
T bana, T, T, T.
Sisi kwanza hatuna rula.
mdem bana.
Hiyo rula ndo hatuna.
Tutaandika na nini?
Hata hii kalamu ya kuandika ndo hatuna.
Alikuwa anaitwa Audrey Maina.
Tutaandika. Sikio jina, sikio jina.
Ah, Audrey ni mtiaji.
Azini msu.
Audrey ni mtiaji. Penye huko Audrey
Fala wewe.
But sasa si
wewe ni mtiaji.
Wewe ni mtiaji Audrey. Wase hata si Audrey, si Audrey peke yake, wase wote wa kuandika na rula.
anaandika hadi na rula bana.
Unaandikaje na rula?
Na bana ati ndio itoke nini straight.
Mimi sijakutana na hiyo.
Sasa shule yetu ulikuwa
Ay, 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 ay.
Sasa
unaonekana tu, shule yetu ulikuwa unaonekana unaandika na rula. Kichapo.
Hiyo ni upuzi.
Kwani wewe ni mlemavu?
Hiyo ni ufala walai.
Wala hiyo ni
Hiyo ni make sense.
kulikuwa na mlefti sasa alikuwa anageuzaga kitabu hivi anaitwa Jose.
Ndo mimi.
Jose alikuwa anaandika hivi.
sasa.
Handwriting mbaya.
Imelala hivi. Jose alipigwa.
Na ako class 8.
Mi bana.
Ako class 8.
Ah, mimi ndo nimechapwa.
Kitu yenye ungekuwa unafaa ufunzwe ukiwa baby class.
Kwa nini bana?
Ah, ni ngori.
Alafu ni before sasa KCPE bana.
Sasa unajua
Ay, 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 ay.
Niache ni mchezo.
Lakini ngori yote inaanza na walimu. Juu sasa mwalimu ni mtiaji.
Ngori inaanza na walimu.
Haya, mimi tumefanya assignment yako. Nimecollect kitabu yangu. All of a sudden bana umetulia tu hivi alafu unacheki kitabu yako iko sha imetupwa tena cover.
Bana tena cover.
Aje tu we mwalimu.
Wale una mark cover, si una mark content.
Mbona unatupa? Si ndio?
Lakini mkave vitabu.
Lakini kuna design. As you know umesoma umeenda hadi campus.
Usikii ilikuwa tu preparation ya.
Unashindwa communicate na mtoi?
Usikii ilikuwa tu preparation ya we kuweka vitu zako in order.
Bana. Ati umwambie basi ocha.
Hakuna in order. Unajua
Hiyo ni kufunzwa.
Lakini sasa
mimi nilikuwa backbencher.
Unafunzwa about life usikii.
Unasikia kitabu imekupiga tu bare tu.
bana.
Mbona hujakava?
Hiyo ni peti hiyo.
Hiyo ni peti.
Mbona utupe unajua? Aya, wewe sasa unaweza shika kitabu na utupe.
Fanya aje?
Siwezi tupa. By the way, kweli.
Pages zimefunguka bana.
Maki kitabu kwanza, uone kama hii assignment yako nilifanya vizuri ama sikufanya.
Alafu usikii,
Baadaye sasa ndo uniite uniambie jo, na hii kitabu itabidi bana utakava.
Hata andika hapo simi.
Si mimi.
Nipe pressure.
Ama hapo cover your book.
Cover your book, usipocover sasa upigwe.
Lakini umro isharushwa.
By the way, ama madam alikuwa na madharau pia.
Hiyo ni utiaji. Mi si mi ilikuwa
Alafu usikii
Sasa hii natamani kuona penye
ina.
kulikuwanga na wase wenyewe ni wachafu tu lakini ni wangori wako na
na utaenda utapata kwao, hata kwao labda hata kwao watandiki kitanda.
Ni ukweli.
akili usikii. Kulikuwa na wase tu ni wachafu lakini hapa.
Ai, wase wangori. Hiyo ndio ilikuwa hiyo mpaka high school.
Mse msafi shule danda head.
Walai.
Walai.
Kuna mse
Juana yani time yake.
Wala mimi unaisema ni kani facts bana, ati mse safi.
ni fuck.
Kwani
Danda head. Juu utapata huko shule utapata ati unapata mse bana tafisa
Amepiga nini? Wewe uko na umama wewe.
school fee ni Friday lakini jamaa bana
lakini ni upbringing manze.
Upbringing.
amenyonga tai.
Ni upbringing hiyo.
Upbringing ukikuwa upbringing ukienda shule ina change.
Hakuna.
Walai.
Kuna wase, aya, kuna boys wangu yeye alikuwa ametrain.
Lakini
Friday ni siku ya reggae mtaani. Sasa hata akikuwa campus anapiga tu look ya reggae tu. Anajuanga Friday tunaanga reggae.
Oh, leo ni hiyo na
So tuko shule lakini amepiga tu luku tu, anajua hii ni siku ya reggae.
reggae.
So ni code, anaishi by code fulani, si ndio?
Ni kaa code fulani. But sasa huyu msee huwezi mjudge.
Sasa si mimi na Rayo tunasema wale majamaa mwenye unaenda unafungua hivi loka yake bana.
Iko
Amepanga kila kitu.
Ndo
disorganized bana.
Ati bairo za red ziko huku, bairo za blue ziko huku.
ai. Ndo mimi mzee. Lakini Lakini hiyo kitu ilikuwa disorder.
Mko kina nani nini?
Ni disorder hiyo.
Mimi bana, hiyo unacheki hiyo nini, hata siwezi weka food hapo ndani.
Mental illness.
Juu nikiweka food kwa hiyo box, sabuni itaingia ndani sijui nini. Na ndani ya githeri mzee.
Unapata sabuni ndani ya sukari mzee. Hiyo kitu ni tamu mzee.
Bana.
Hiyo kitu ni tamu.
Alafu unajua huwezi acha.
Unaacha aje?
Ukiwa nje ya high school mtu yangu.
Huwezi acha.
Wewe unaweza kula kila kitu.
Unatoanga tu hiyo sukari hivi kwanza una
Lakini hizo ni disorder. Unacheki msee ako organized sana, kuna konga na disorder iko na jina.
Iko na jina.
Juu sasa hata we ni student. Hata uko campus.
Kuna yani kitu kidogo hivi yenye tuseme anapata
But msee anaandika heading na red pen. Andike content na blue pen, underline na green. Sijui afanye nini na kala.
Ako na black. Amezishika hivi.
Umemleta tu hivi.
Alafu kulikuwanga na pen fulani yenye ilikuwa sasa unaweza switch.
Umemleta tu hivi.
Unajua pen unapiga hivi, unapiga inakuwa red.
Zile bas iko na kala kama iko mpaka na green, iko mpaka na green.
Sukari tupu mzee.
Unapiga hivi inakuwa green.
Iko wenye walikuwa ni hiyo makalamu walikuwa wanajionanga wewe.
Walikuwa wanajisikia.
Unapata mtu amekuja hivi kwa loka yako amefungua hivi, ati na loka yako inakaa aje? Ashaanza kupanga panga.
Walai.
Anapanga loka yao sasa msee mwingine. Wewe usipange.
Jua yani inamuirritate. Inamuirritate anasema we
Hapana, wewe enda kaa kwako, enda soma.
But kuna hiyo
loka yangu achana na. Enda soma, enda fanya nini kuleta shule.
bedhe, kuna hiyo kitu sijui inaitwanga aje, ni disorder.
Ni disorder hiyo.
Ni disorder OCD nikidhani.
Ni disorder ya watu fulani wanatakanga vitu zikuwe straight.
Straight. Hii remote hataki kuona imekaa hivi, anataka inyoroke.
Wataki kuwa na vitu. Hii remote mbona inakaa hivi inamwashawasha tu.
Huyo jamaa disorder ni mbaya bana.
Hiyo disorder iko.
Mbaya, wewe kaa na yeye.
Huwezi kaa Kenya fiti.
Umeingia wewe kwa keja yake, yeye anatoanga viatu, umeingia na viatu. Ashaanza kubomb nyumba mzima.
Wallahi atamop tena nyumba mzima.
Yani inamuirritate, anaona ni kama hii mguu yako ilishafika mpaka kwa ile kona.
Sasa hata chizi.
Si tayari ni chizi, juu ni disorder. Noma, noma sana.
Si tulisomanga bana mstahiki meya.
Itasumbua.
Mstahiki meya bana inasemanga ati mtu anahitaji uchafu kidogo.
Mstahiki mea.
Lazima uko mchafu walai.
Kidogo, kidogo si.
Unahitaji uchafu, uchafu
Order in disorder, unasikia hiyo?
Wewe ushaicheki, acha sijui kama hii story.
unahitajika bana.
Ushaibai mtura pale penye ni safi?
Hiyo bado.
Hata haiwezi hit.
Hata iwezi, hata iwezi.
Mtura ni utamu ya mtura ni uchafu kidogo.
Ni uchafu.
Na ni tamu.
Mainzi pite pite hivi.
Hadi ukiwa na mkono vidole za msee.
We ati
Usione, usione.
usione ati unanikatia mtura umevaa zile magloves zile za unajua
Endea mtura usiku.
Makucha ni nyeusi mzee.
zile gloves za
Endea mtura usiku usione makucha.
usione makucha.
Walai.
Sasa msa OCD hawezi kula hadi mtura.
Walai.
Ila atatapika hapo ama sijui atafanya nini. Unajua si tunalenganga tu vitu mingi.
Walai.
Juu kwanza sasa mtura umekatiwa tu kwa hiyo table, sijui wewe ukimaliza labda hata mmekatiwa base moja ule jamaa hata umjui. Yeye anafaa achukue zake eke chumvi achape.
Amefanya tu hivyo. Achape.
Umse OCD bado anataka kupanga zake tatu sijui ziko hivi organized.
Mpaka aeke sijui kachumbari sasa wewe nini bana?
Usinikatie hivi.
Weka
Aanze kula.
Itasumbua.
standard. Ama saa afungiwe ataenda kulia mbele.
Hiyo disorder ni ya majuu, hiyo Kenya, Kenya itasumbua.
Iko watu wako nayo Kenya.
Wala itasumbua.
Walai. Kwani ukisoma na watu kama hao?
Wasee wako.
Hiyo bado.
Mimi nilisoma na watu kama hao, lakini nilikuwa nikisoma na wewe naona wewe uko hivyo, tunakulenga.
Sina tulikuwa chafu. Wala.
Wewe hiyo maisha hatuwezi ishi.
Tulikuwa na msee fulani bana.
Sasa wanakapitia mbaya.
Mbaya.
Jioni ngori manze.
Juu naye atakupatia pressure zingine. Wewe unaenda hivi unafungua box yako, unaona vile inakaa na vile ule jamaa inakaa, unnecessary pressure.
Azini yake ni
Sisi
Afadhali ukifunguanga huyu jamaa unaona inakaa same na yako.
extra clean bana. Wow.
sasa si shule yetu sikiange faulu. Si tulikuwa na ninja kwa tam. Umse alikuwa anaoga mara moja mzee.
Time ya funky.
Ya kwenda mtaa. Funky hata kimadem alikuwa anaitwa captain.
Oh, hata oh.
Anoga tu hivi masaa ya kwenda mtaa. Sisi daily tu hivi saa games. Tunapiga story, si tunaenda kuoga, tunarudi tunapiga story. Tunamuuliza wewe tunapiga story mbona uendangi bafu wewe? Yeye anasema nitaoga siku ya kwenda mtaa na ni hivyo.
Na tamu, unajua tamu.
Na anacheza na marashi tu ama.
Hakuna marashi.
Marashi gani mzee?
Sisi kwanza ukiingia luna sweta mzee, hiyo sweta wiki mzima ni ngori.
Oi, chuo yenu ni zile za unatoa uniform kwanza ndio unaingia loo.
Kwanza tuingie.
Ai, lazima uingie ndede mzee, unaingia uchi mzee.
Unaingia ndebe.
Wa mbaya.
Unaziacha hapo kwanza.
Sasa na hapo nje unapata unasikia tu shwa, msee amevuta sweta ametoka mbio.
Na
Ameenda nayo.
Sasa huwezi acha kudenki ati utoke mbio.
shule ni big we. Ati umeachia katikati. Ati wewe leta sweta yangu.
Kwa msee ukidiwa line noma Kenya. Wow.
Lakini hizi high school nazo ziko na mastori yake ya Mungu.
Wewe.
Wow.
Mm.
But ni experience.
High school ni mahali pa kuenjoy, ni mahali pa kuexperience maisha na kulearn. Sasa ukienda huko na ma OCD zako ati
Ah, hiyo madisoda hiyo ni noma hiyo.
hiyo ni noma, huwezi learn kitu.
But wasi wamesoma different schools usikii. Juu sasa kuna msee amesoma shule yenye iko na hiyo, unacheki venye yako sasa hivyo venye unasema ati huwezi ingia na sweta.
Strict hivyo.
Sasa kuna shule yenye iko extra clean. Shule yenye mazee vitu wanapewa hadi mkate bana na nini mablue bana zini wametengenezewa, kuna mayai.
Extra clean. Si shule yetu naye choo yetu ilikuwa safi. Sio choo yetu haikuwa ya kutoa sweta.
What do you mean mnapewa mayai bana, masausage?
Bana hiyo si high school, hiyo ni international school manze.
Masote. Hiyo ni international school. Si tulikuwa nakulanga mayai, alafu kuna time unajua makuku za grade ikapigwa na radi.
Hiyo si high school.
Na hivyo ndo tu mayai tulikosa kukula mayai.
Lakini radi na
Walai.
Aziradi liwa makuku.
So cheki wajonga zile
Haya kitu ni crazy mbaya.
ni crazy.
wajonga zile makuku za stima.
Kuna za stima.
Kuna kuku za stima yenye stima ikipotea kuku zinaenda.
Za stima zenye
Sasa kuku inachajiwa.
Inafaa hapo ndani. So cheki vile ile light imewaka hivi. Hapo ndani inafaa ikae 24 hours.
wewe akili
Sunday to Sunday.
Ona stima tu kila time.
yako ni upuzi.
Wajonga zile mayai, ile mayai inakuanga hatch na stima. Sasa hiyo
Akili ya uja ni ya upuzi. Kuku inachajiwa aje?
Hakuna. Aya, kuku ya stima, si ndio?
Unajua amenipoteza kwa kuku inachajiwa aje? Kuku ya stima ni gani?
Kuku ya stima na English.
Kuku ya stima kwani iko na port?
Niambie na English. Ona mimi ni fala, yes.
iko na cable.
Kwani iko na cable yenye unadungia sasa ina charge?
Mimi ni fala. Ona mimi ni fala, yes.
Kwani
Kuku ya stima na kizungu.
kuku ya stima.
Na kizungu tu.
Direct translation, electric chicken.
Electric chicken. Sasa hiyo, as in sina katu electric appliance.
Sasa wewe ukiambia mtu electric chicken ni tayari hiyo ni ya kucharge. Sasa si hivyo.
Kwani kuna kuku na charge as in fikiria.
Kuna kuku.
Sasa mimi sijaisikia kuku ya stima, hiyo ndio mara ya kwanza.
As in wewe fikiria round kuku ya stima.
Kuna kuku hii mayai yake inakuanga hatched na stima. Ile joto ya stima ndio ina hatch hiyo mayai.
Najua hiyo, najua hiyo.
Yeah, sasa hadi mimi nishafikiria hivyo.
Sasa hiyo kuku haiwezi survive bila stima. Inafaa tu yaani ati ikisikia hivi baridi imenyuria.
Imenyuri.
Ah, sasa sawa sawa.
Ile kuku ya kupembeleza ile ati kidogo kidogo hivi
So hii stima hadi ni warmth nini nini.
sasa hiyo hivyo
Ni warmth.
Ah, sawa sawa sawa.
stima radi ilipiga. Sasa wacha sasa stima kupotea. Radi ilipiga nyumba ya kuku.
Ikawaka moto.
Sasa ilipiga tu ni kama tu pa.
Kitu inaitwa stampede. Hiyo ni kama mkiendanga hivi strike kama kimob hivi. Sasa wanakanyagana.
Ule fama ameenda kurokota.
Hizi kuku zimepanic.
Ule fama ameenda kurokota makuku za Wednesday ati mayai ndo tukunywe, tukule mayai.
Oh.
Makuku zote zimededi.
So si ati ni radi ilipiga hiyo nyumba, ni radi tu ilipiga basi sasa hii
Stima ikapotea, stima kupotea hivyo makuku
makuku zika.
Lakini
zikakuwa comfortable kidogo kidogo.
zilikuwa za shule lakini haiko sawa.
Zilikuwa za shule.
Ingekuwa
Sasa ni watu walikuwa wanataka kwenda kukula hizo manyaki usikii.
Si wangeacha watu wakule, walitupa.
Azilitupwa.
Bwana, nyinyi mulikuwa shule gani bana?
Aje.
Hiyo shule hizo makuku ya huwezi kula kuku imededi.
Zinatupwa wapi? Zinatupwa wapi?
Sasa ni labda huyo farmer aende achinje kwake.
Mahao nasema nini? Mi nimekuwa shule yenye sasa unacheki githeri ikianza sijui kukua kuaje. Jamaa anaiosha, anaweka chumvi, mnasema nini bana?
Asalale.
Sisi wasa walikuwa wanaiba uji mzee 3 am. Unaona Philip ana macho moja hivi.
Mle.
Ai, kuna siku karibu ingizwe ndani ya uji.
Uji.
Wasa wameenda kuiba alafu anataka kupiga nduru. Ameshikwa amegeuzwa hivi kwa sufuria naambiwa unapiga nduru ama
Wasala.
Unapiga nduru nini?
unatulia.
Uji.
Ase bana, ni ngori mzee. Sasa kuku ndo wasa wataacha.
Kwa sasa sisi kuna kondo
Basi hiyo basi kama ingekuwa shule yenu basi nyinyi mngekula vizuri hiyo matime.
sasa wangedimbua bana, kuna kondo sasa ilitoka ya jirani ilikuja kwa shule. Wasa walichinja.
Kondo ya wenyewe.
Kondo wenyewe ati imeingia shule, imeingia kufanya nini? Wasa waligeuza.
Na mkakuwa sasa ni unaendanga unakiwa unastukia mtu ako na nyama unashangaa alitoa wapi nyama.
Bana mfupa tu refu tu.
Kumbe.
Akona na hiyo unajua unapiga preps mzima.
Na anaichumba kama ande. Sasa hii ni ka Saturday.
Alafu sasa kama mngekuwa mmekula ya ule mubaya.
Amechiu tu.
Ameweka kwa local, wewe unaniambia local msee anafuatia pange kwa straight.
Sasa ati apange. Ako na mfupa golo.
Hiyo mfupa kwanza inaweza ibiwa.
Aya.
So ameificha ndani ya vitabu.
Huyo aya, wewe Zaka anaweka wapi hiyo plate yake bigi? Si kwa loka.
Walai, walai.
Wewe. Hiyo plate big hiyo yenye anawekewa chakula.
Lakini
As in belt ikiring hivi ashaivalisha kwa kichwa. Inakaa kile nini sasa?
Na vile ameenda hivyo nayo kwa kichwa ni direct anaitoa.
Anaitoa sasa, kwani tunaosha tena?
Anakula manywele tena. Ni mbaya.
yani ngori mzee.
Kuna ma survivor.
But
Abana, lakini Mungu uchunganga wasee bana.
Walai.
Bazaka alikuwa ngaono ski.
Mungu tuchunga. Unasikia hadi sisi. Sasa kuna masaa uji walikuwa wanapikanga uji. Wakiserve sasa uji inabaki ka sufuria nusu. Hii uji sasa walikuwa wanaambianga wasee, si ilikuwa inachukulia form 1 wanachukua, form 2 wanachukua, form 3 hivyo hivyo. So form 4 akishamaliza, kama hujashiba tulia tu hapo nje ya DH.
Hiyo yenye itaba unareba.
Wale wakimaliza wewe sasa ni reba, sasa wase wana chrome. Wase wanakuja wanasukumana hivi wanaambiwa, sasa si hata hatuwezi waserve.
Unapata mjisavie.
Vuruteni sasa mjisavie. So kuna maninja wako na jampa ya kuendea hiyo uji.
Jumper.
Jampa iko na uji mpaka ishiki uji.
As in unapiga hii shirt ndani alafu sasa utaenda ukamue.
Ukiichota, umeichota nayo.
Sijui kama unanipata.
Ni hivyo. Ni hiyo.
Ati hiyo ni mbaya, lakini hiyo ni mbaya hiyo. Wow, wow, wow.
Kulikuwa na msanii alikuwa anadui hivyo. Jana kuja tu na sweta naipiga ndani alafu anatoka teke. Alafu ataenda akamue sasa hii
Oh, anaenda, oh.
Na kuna watu watakujua muombe.
chai. Anakuta.
Nisaidie nisaidie.
Manze nisaidie.
Haya. Alafu sasa penye ngori iko, huyu msanii anaenda mtaani anafungwa pejeje anajiita bana ati Eldoret Nika.
Sasa.
Alionelika anakunywa uji ya kukamua.
Yaani celeb mzee, lakini vitu anadu. Wow, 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 wow.
Type shit, type shit.
Aya, aya. Jaenda photoshoot hivi mtaani hivi badman.
Bana kulikuwa na zile maluku za photoshoot.
Zile.
Matisho zimewaka moto. Ah, ilikuwa no.
Na photoshoot ilienda.
Kulikuwa na hii.
Photoshoot sijui iliendanga wapi. Unajuanga ile ya ifikie wazazi.
Bana ja. Walai.
Ifikie wazazi ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya la.
Wewe. Ilikuwa watu walikuwa na act ngwati live.
Walai.
Live.
Ilikuwa mbaya.
CBD Nairobi CBD. Ngwati.
Kulikuwa na mapicha mbaya mbaya usikii.
Ifikie wazazi. Vile enzi ya photoshoot.
Ilikuwa mbaya.
Ilikuwa kama ujepiga ati ujepost video, ujepost picha ati umekaa kwa lami umeshikilia sijui aje hivi.
Na usikii
Ay, si ndio hizo vitu raia najua.
Uko backward.
Kumbe ilifika mpaka Kitale.
hizi kulikuwa na
Lakini trend zote si za kuenda nazo. Kuna trend nyingine unachanga tu achana.
Kuna zingine za upuzi.
Iko na wenyewe.
hizo trends zilikuwa za my schooler. Hata hiyo kushikana shikana sana. Ilikuwa my schooler tu akisha kuja tu hivi sasa basi.
Ifikie wazazi. Mademu wengi bana walipata ball hiyo matime. Mpaka sasa ni wazazi tu.
Wala.
Mademo ameshikwa tu majegi tu hadharani bana.
Jegi zimesimama.
Lakini
Uliona gani bana?
Si nishaipiga moja.
ni kama huyu pia alikuwa. Huyu enzi ifikie wazazi lazima Pasi alikuwa.
Atakosa huyu.
Pasi nilikuwa namtambua hiyo matime kwanza alikuwa anafanya ni dancing ama ilikuwa ni nini? Ushai dance?
Huyu ana dance wapi?
Sijai.
Huyu ana dance wapi? Pasi hizi dance.
Lakini tulikuwa na crew,
Lakini una hate nini?
Huwezi dance.
Kwani kudance ni nini?
Huwezi dance.
tulikuwa na crew ya kudance. Tulikuwa na
Kudance ni nini?
Sasa ulikuwa kwa crew.
crew, tulikuwa na crew.
Crew ilikuwa
Aya.
Pasi alikuwa spectator.
inaitwaje?
Lakini kudance no ni nini
Alikuwa anatupiga support.
Huwezi dance. Wewe ndani unaweza kuwa Colo
ifanyiki hiyo?
Pia mimi nilikuwa mtu wa kusupport lakini niko Colo Blue.
Blue. Ujamaa.
Tuko na msee wetu hapa Kapo anashinda Colo Blue.
Walai.
Wala.
Anaishi tu ile line hapa nyuma.
Na mbona asinini, mbona asijirecord aeke kwa mtandao tumsupport?
Hapo sasa inabidi tumtafute.
Una dance kejani, una dance nini?
Itabidi tumwambie ni kama aliacha tena. Alikuwa mnoma.
But nani?
Watu wa record talent yao bana, acha mchezo.
Nimesahau jina yake. Anaitwanga, anaishi hapa, anaishi ile ni hapa pili ya pili. Sijui anaitwanga nani.
Oh, nani, nani, nani?
Ni msee anachoranga matatu.
Ah, Dero.
Sidero ni mnoma.
Alikuwa mpaka na nini bana, dance crew mzee.
Dero si tulikuwa na crew.
Au wale na wale walikuwa au hata hajui sakata.
Mpaka walifika Sakata, wewe unacheza. Wallahi.
Najua sakata.
Unajua Sakata.
Sakata ni nini?
Sakata si ilikuwanga Citizen.
Kina Dero walifika Sakata.
Wala, yeah.
Walifika Sakata.
Sakata dance nini ilikuwa dance competition. Hapo si ndio penye nani alitokanga ule jamaa wa Mzigoembe.
Sasa tulikuwa na Bazoki, ntonga nani Bruce Newton.
Huyo jamaa wa
Kwani zilikuwa zinatangazwa kwa redio?
Uko
Jamaa anza kweli. Unaona ameanza vita, ameanza vita.
wewe unaona Tanzania.
Wanatangaza tu. Haya, naam, naona dance crew inaitwa Lit Crew.
Lakini hiyo bana, hiyo siku ilikuwa dance, lakini ilikuwa sijui inasemanga kuna theory moja na madansa.
Ah, ilikuwa mbaya lakini.
Ati yani ndo ukuwe dansa mnoma lazima ukuwe sura mbaya. Wala
Hiyo ni dancer ama ni TikToker.
Dansa, dansa, dansa.
Dance, wacha ma TikToker.
Dansa, wachana na matiktoka.
Dancer.
Unajua siku hizi TikTok ilikuja ikafanya ikaambia kila mtu ni dansa.
Dancer ilikuwa msee sasa mwenye anaweza.
Lakini kuna madansa wale maprofessional.
Kuna madansa wale
Wale mtu ukimwangalia hivi sura, hata akipiga ile backflip apige chini na kichwa, atingiki.
ma acrobats uski.
Ma acrobats bana.
Ati anapiga. Lakini backflips nataka tu sura ngumu tu.
Bana,
Sasa hata zigwembe zinachekia zini. Hii sura ni anako handsome.
Anaku.
Handsome ni photoshoot.
Huwezi pata ati hapo light skin ameng'ang'ana hapo na mastingo.
Kwa sura mbaya lakini iko na advantages. Juu lazima sasa uwekele kazi.
Bana.
As in sura ikuuzi, sasa ni skill sasa.
Na unaweza kupiga
Hapa naye nisipofanya, nisipo put effort. Hapa nalala njaa.
Ni kama hadi tu wasupa. Unajua kuna wasupa sasa unapata wase wako the same field but mmoja ni msupa. Alafu sasa kuna sura mbaya. Msura mbaya akitokea hapo juu bana, ule anakonga amekelea kazi ingine.
Sasa kuna mode fulani alituambianga masupa, we na msupa, tayari msupa ako 1-0.
Ni genuine hana kitu ya kuleta.
Lakini inategemea ni msupa mgani, si msupa yoyote ako 1-0. Unajua kuna wengine mrembo ako 1-0.
mrembo sasa ndiye ako
Huyo ako 2-0, sura mbaya 1-0.
Unajua cheki mademu wadanda, mademu madanda wengi sana wanakuanga warembo.
Bana jo.
Sijui inaenda, sijui akili inakulwanga na urembo.
Hizi notes mnatoa wapi? Dancer lazima kwa sura mbaya.
Ni life.
Dem mrembo ni dwanzi.
Demchopi. Dem mrembo ni dwanzi.
Hizi mnatoa wapi hizi?
Si ni life? Kwani wewe hujui? Wewe Rayo hujui?
Life
Mimi najua.
Dem mrembo
Dem mrembo ako na vitu mingi kwa life yake. Ameambiwa mahei manini manini.
Ushaicheki dem, ushaicheki.
Ashaanza kudeal na wanaume akiwa mdogo.
Aya, wacha niulize alafu nikuulize.
Wacha nikuulize swali moja pasi. Ushaicheki mokoro daktari? Amepiga tu medicine vizuri, ama kama amekuwa daktari. Sura yake inakaanga aje? Ina appeal.
Msupa.
Wasupa ni wachache sana.
Msupa. Aya, wacha sasa niulize swali juu mnasema mko right.
Wasupa ni wachache sana. Ushaicheki daktari mokoro hata kwanza ati ako na mawig na manini?
Ama engineer tu. Unasikia ni engineer. Aya, professor.
Wacha niwaulize.
Professor.
Maprofesa wangapi wamekufunza wanakaaje?
Si wacha niwaulize.
Sura personal.
Wanakuwaga na sura zao
Aya.
Masomo naye inatakanga
mzee.
Wacha sasa niulize.
tena sura personal.
Aya, kati ya acha si ngoja kwanza aya.
Ule mama ogopa. Ule mama kwanza amenyonywa ile mzee.
Kabla niulize swali, kabla niulize swali.
Ako na sura Ako tu na sura yake tu.
Personal.
Kabla niulize swali, nataka kwanza mkubali. Mmesema wasichana?
Wasichana warembo.
Majority, wacha tutumie
Wasichana warembo ni
Kidogo IQ inakuanga iko
majority.
IQ iko chini.
chini.
Hiyo mmekubali nyi wote.
Majority. Si wote,
Majority si wote, si wote.
Mmekubali, si ndio?
majority.
Majority.
Majority. Aya, sasa nataka kati ya shule sekondari na national school. Nataka niwalete na hiyo.
Hapo nayo umetuweza.
Ati kati ya
Secondary school yenu na sasa na show.
Unajua tena national inakuwa imebeba.
Nasho. Lakini national iko na super wewe.
Hii secondary
Acha nikwambie. Acha sasa nikwambie. National iko na wasupa lakini si majority. Majority ya mademu wenye wako national ni wenye wamekula mbuku, walikula mbuku wakiwa primary.
Unasema nini?
Yaani demu ako na sura personal unasikia kwa Alliance.
Walai.
Unasema nini?
Sasa unacheki hao warembo wanakuanga wale wa mafunky. Yaani academically kidogo
Lakini si amefika na show, so kumaanisha ako na brains.
ako sawa. Yaani unajua tena na show unaweza fika tu na design yote. Tuko Kenya.
Wezi, wewe ulifika. Hivi watatu hakuna mwenye alifika.
Mimi nilikuwa nilingefika lakini sikutaka.
Hakuna nge.
Walai ningefika sikutaka.
Kama huku, kama huku.
Mimi ni shule nilichagua, niliitwa national. Nikakataa kuenda hiyo national.
Tuliendanga Science Congress.
Walai.
Mimi nilisema nitaka yani kwenda kuenjoy maisha.
Sikia.
Masomo nilisoma primary imenishinda.
Nyi mnajuanga kitu inaitwa
I want to go and enjoy my life. Sasa high school yetu ilikuwa campus.
Hapo umenishika hapo.
Pasi, nyi mnajuanga kitu inaitwa
Walai.
Ati mnaenda shule yenye mnaamka ati saa 10 tena usiku na mko high school tena.
science.
Si ndio lazima mzee.
Ai, aje. Si shule yetu haikuwa na ubombo.
Lazima.
Nyi mnajuanga kitu inaitwa Science Congress.
Ulikuwa unaamka unaenda darasa asubuhi.
Silikuwa science key.
Science and Engineering Fair.
Science Congress. Sasa hebu niambie, basi unasema national siko na mademu warembo.
Sasa tuliendanga hiyo shit, tuliendanga national school ya madem kwanza. Brijo mzee.
Ulifurahia? Ulifurahia?
Hey, nachikidhi bana, type yangu, type yangu, type yangu.
Bana, national nayo unaweza national school walai hapo na sasa unacheki sasa wale madem, unacheki sasa wale
Najiambia nimesoma wapi bana? Nilikasirika sana. Nimekuwa nikisoma na kina nani?
Na
madem wenye ni warembo na si majority kwa hao wenye low IQ, hao ndo wanaendanga national. Ni warembo lakini wako na akili bado wanajitambua.
Dem amekuja kupresent.
Bana, national iko na
Dem amekuja
Iko na wasupa ndio, si ndio?
wasupa tu. Siko ubaya.
si ukweli.
Walai ni ukweli, ni ukweli.
Siko ubaya.
Ushaenda Moi Forces, ushaenda Moi Forces Lanet.
Dem amekuja kupresent hiyo nini yake.
Ushaenda Moi Forces Lanet, watoto wa majeshi.
Ai, huko
Wa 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 wa.
Wako mzee.
Unashangaa rada.
Alafu unajua ni watoto wa kitajiri, si ati ni
Si
sasa
wako na shida.
ndio?
hakuna mwenye amesota.
Walina wana shida. Hakuna mwenye amesota.
Wajesota wako on. Mwenye amesota ni wachache.
Anaweza kusponsor pia wewe.
Mimi nilikuwa nateseka high school. Juu naenda hivi kwa msupa wa nasho. Anakwambia enda kula smocha.
Bana.
Wanabonga ngoso kwanza.
Anataka sasa anabonga kizungu, I want smocha.
Anabonga kizungu kwanza hapa na ako na
Hiyo smocha nataka ndo mnunulie.
Unamchapia kwanza I'll come back. Unaenda unauliza boys wako smocha ni nini bana?
Anakwambia smoky.
Sikia basi.
Mimi alianza kuwa piuni kitambo, ehe. Sema mambo yako.
Unarudi, akisha kuambia smocha nini unarudi tena unambaia.
Sinauliza smocha nini?
Alafu mbaye, wewe ulikuwa piuni wewe.
Unabaiana smocha.
Ai, si muna share moja hivi alafu mna bite hiyo side na hii
Hakuna.
Udem ndo anafaa kubaia smocha juu yako
side.
Hakuna.
national. Unajua tena national we.
Ah, sasa unakubali msupa akununulie?
We ni safara.
Hakuna. Odem, strip odem akuja kwa level yako.
Ai. Hakuna.
Wewe unakuja tu na umauru yako tu ya ghetto.
We dem akikununulia
Sasa ndala hakuna umauru.
Eh, mademu anapenda hiyo shit.
Mtaongea kizungu tena lini?
Unadhani wanataka uonge kizungu? Wewe ongee sheng bana, atafurahi.
Demo national anataka uongee sheng.
Walinipenda hivyo.
Wewe tena sasa ulikuwa unaenda na IQ. Huyu kijana huyu.
Unaenda na kizungu.
Shamjua.
Ikiwa yenye unaenda kuuliza smocha nini? Hiyo ni IQ gani? IQ ya ushago.
Smocha iko daro.
IQ ya ushago.
Smocha lakini unajua ilikuwa hiyo time ndo ilikuwa ina gain popularity, ndo inakuja.
Ndio inakuja. Sasa smocha ni nini manze?
Ulikuwa ukiambia mtu smocha bana ajui.
Kwani smocha imekuwa famous lini?
Smocha ni
By the way.
Si kitu ati imekuwa tangu kitambo.
wasapere. Ni wasapere.
Walai.
Hata smoky, unajua sausage ilikuanga tu, smoky ndio imenika imekaa mama nini.
Smoky imekuja.
Uko mdogo ilikuanga tu chips na sausage.
Imekuwa.
Wewe kwa mdogo miaka
Imekuwa sikia.
Ilikuwa lakini haikuwa popular. Unajua sasa kila mtu anauza.
ni ukweli, ni
Haikuwa popular.
Mtu anataka kuanza biashara anaona smoky ndo
ukweli.
Hizo vitu zilikuwa nini high end
nakimbilia pale. Sasa
Mimi nilikuwa
hotels.
kila kona hata sasa ukitoka tu hapa nje huwezi kosa smoky hapo nje.
Hawezi. Sasa hii ni kila pahali.
Zamani naye ilikuwa ni mtu mmoja ndo anauza smoky.
Mi hadi mi sitadanganya, sikuwa najua.
Hata hiyo kukula smoky naye ilikuwa noma.
Hata
Mi nilikuwa najuanga tunataka chips na sausage.
Juu ilikuwa popular hivyo. Chips sausage.
sasa kitu yenye imekuwa since ni sambusa.
Ayo.
Samosa sasa.
Samosa.
Sasa ilikuwa inaitwa sambusa.
Sambusa, Kiarabu.
Nilikuwa sambusa.
Ilikuwa inawekwa mandengu ndani bana.
Ay, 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 ay.
Wa!
Sukari tupu lazima.
Sasa kuna watu walikuja wakaribia sambusa jina. Si samosa ilikuwa tu ya dengu na nyama. Watu wengine wakaanza kuweka mavitu vingine.
Mpaka omena.
Mpaka omena sasa ushaikula viazi,
What do you mean umeweka omena kwa samosa? Githeri.
Hiyo ni wajaka sasa ama.
mchele.
Ati inaitwa sasa samodheri.
Samosa za Kisumu.
Ati samodheri.
Sasa hiyo ni ya wasapere.
Githeri kwa samosa.
Sasa weka githeri bana, we nini bana
Ah, wewe bana acha ufala.
Ina slap.
wewe?
Na wasona ati ina slap.
Lakini usikii inaweza slap.
Ah, hakuna, hakuna.
Pale tu mtu wa githeri uweke mtu wa Central.
Ah, hakuna.
Wewe hujui hiyo shit inaweza kuwa imeundwa mzee.
Ati mtu wa Murang'a umempatia githeri, wa atakushukuru.
Hakuna.
Anaweza kupigia mpaka magoti.
Hiyo hamwezi justify.
Gai mwadhani.
Samodheri naye inakaa iko on usikii.
Samodheri ni noma.
Hiyo hamwezi justify.
Samodheri ni ngori.
Samodheri ni nini?
Usikii ni kama tu githeri yenye umekula githeri na chapo.
Githeri iko na samosa iko na githeri.
Aku, azin, hii ni upuzi.
Si ni same, ni same na kula githeri.
Nyi mna glorify upuzi.
Ni same tu.
Mupate kwanza mahindi ni ngumu hata ijakauka ati samodheri.
Si mahindi ngumu.
Mimi siwezi kula shit kaa hiyo.
Na mokimo.
Amokimo iko on.
Mokimo ya samosa.
Viazi imewekwa ndani.
Samo mokimo.
Samo mokimo.
Samokimo.
Samo ile ya viazi.
Iko. Iko huko
Azo ayo ni
Samowaru.
Samoaru.
upuzi manze. Amika si dengu ama nini.
But hiyo inakuanga on na kachumbari na nini nini.
Ami siwezi.
Wewe hujaona, wewe hujaenda basi India.
Bana street food wewe. Wewe hujui street food
Fika street food za India.
Siwezi mimi.
bana.
Siwezi kula.
Basi wewe ukienda India si utakufa na njaa.
Hiyo ni pia pressure. Ati sasa msame piga huko hivi chapo na sijui supu alafu amekuse ai.
Pa.
Utamu mzee.
Sasa hapo sasa ndo flavor ina.
Mi sasa ndashikwa na hiyo disorder tulikuwa tunasema.
Chumvi atufanye chumvi, chumvi ni jasho mzee.
Unasikianga iu.
Usikii. Nasikia lakini theory
Ama yak.
Hao ndio hawa super wako national school.
Iu, iu, iyo.
Ati amechapa hapa nyama anakuja na we kwenda bana.
Sasa usikii nini?
Hao super wako national school sasa useme hiyo.
Iu bana.
Usikii msee anaogeanga mkono hapo ndani.
Kwa supu.
Kwa supu. Bas, twende nalo.
As in unachekia.
Diarrhea. Unajua India by the way kuna ngori kubwa ya diarrhea. Na hizi ndio
Wako na ngori kubwa. Unajua kwa nini medicine mingi zinatoka India?
Sasa lazima kuwe nayo juu sasa
Lazima wako na hizo ma medicine.
Ba sasa usikii wanaitengeneza unacheki.
hayo ni ufala man.
Ase ni smart. Unajua mbona?
Hebu tuambie enlighten us.
India nayo ni smart.
Tuambie.
Unajua mbona?
Acha tusikie.
Juu sasa before niuze dawa lazima ni create kwanza ugonjwa.
Ugonjwa. Akili kichwani.
Sasa si nyinyi ndio mafala juu sasa mnakimbilia
Akili.
Akili.
Samodheri.
Akili. Akili.
Wewe huwezi jua.
Aya kitambo.
Unajua akwambii.
Ujui nini? Aya, wewe ujui aje na unacheki?
Wewe hujui, wewe unajua, wewe unaona wase wakikula.
Msee ameweka waru hapa, anaunda mukimo na mapanini yake, amefinya finya mawaru hapa hivi alafu amekusetia ati kwa nini?
Lakini ni kama
Ameosha supu amefanya mpaka awe bana.
ni kama India.
Aya.
Ni kama India usipofanya hivyo chakula yako haiwezi nunuliwa.
Unacheki
Mimi
Wacheki ati India tu ati uoshe tu ati duka yako ati kwetu safi ati wa mtu anaingia hivi hakuna inzi.
iko safi.
Au unataka kutumanda.
Mi kwanza place hakuna inzi skuli hapo.
Wewe mbona wewe ni msafi hivyo?
Mi lazima nione inzi inzi bana.
kwani nyinyi mnakula wapi?
Anataka hiyo ya kupigwa kwa makwapa pa.
What do you mean?
Mnataka inzi kwa hoteli?
Sio sisi, sio Wahindi.
Unacheki, aya wacha nikwambie mbona inzi ni important. Sikia, wacha niambie mbona inzi ni important.
Ni mapandre.
Kwanza kwa nyama, ukienda kwa butchery na hakuna sheti na nini, Choreo place.
Na ni ukweli.
Unataka nyama iko na inzi.
Ni ukweli, ni ukweli.
Nyama lazima iko na nini, iko natural.
Hapo naye kwa butchery ni ukweli.
Oh jamani mchafu bana.
Zi, Zi.
We pasi. We pasi.
Si kuna hizo mavitu wanafaa nani wana hang ndio shike
Noma.
Kama imehang na imeshika
mainzi.
Butchery hata ikue safi aje, lazima itaattract inzi.
nzi, sawa. Lazima kuko na inzi.
Ukienda upate butchery haina inzi, wanawauzia nyama artificial.
Ah bana hapana.
Hiyo ni nyama mbaya.
Ah sasa wewe
Hiyo
Ama hiyo ni nyama imedungwa
nyinyi mna encourage
hiyo ni
dungwa vitu.
watu
imedungwa dungwa vitu, si ndio?
Inzi haiwezi kula.
Bana watu wa butchery wako wasafi, nyinyi mna encourage.
Inzi haiwezi kula. Inzi haiwezi kula kitu chafu. Inzi as in
Butchery hata ikue safi aje.
Hizi hizi kuna kitu chafu.
scratch that, scratch that.
Kwani hiyo chonde ni nini? Chonde ni safi.
Scratch that. Scratch that.
Ah, hakuna kuscratch.
Scratch, scratch, scratch.
Sitakubali udanganye watu nikikuwa hapa.
Scratch, scratch. Inzi haiwezi kula.
Hatuwezi fika Singapore.
Sikia.
Sioni
Sikia.
Singapore ni ndoto ya mchana.
tukifika.
Sikia, inzi haiwezi kula kitu yenye iko na madawa. I mean hivyo.
Ni ukweli?
Kaime
Umerikava mbio, umerikava mbio.
karibu chafu tena aje.
Wewe utatuambia kashonde yako ni safi.
Inzi naye noma.
Wewe ndio mtoto wa mwalimu. Alikuwa anaitwa Deno. Deno Mashonde.
Deno Mashonde.
Nasikia jina itakushika sasa hivyo. Hiyo nickname.
Deno Mashonde.
Deno Mashonde.
Nickname ukiwa mtoi bana inakushikanga for life.
Deno Mashonde ukituona jo.
Lakini crazy. Nyinyi mshaisikia nickname gani ya upuzi mbaya? Ya mwalimu kwanza juu mmekuwa high school.
Unajua sisi high school yetu ilikuwanga unapatiwa nickname haraka sana.
Gani gani ngori mshaikuwa
Sisi
Sasa kulikuwa
nayo?
tulikuwa na mwalimu wa physics alikuwa anaitwa Masiwa.
na, nimesahau ma nickname, lakini kulikuwa Masiwa alikuwa anafanyanga nini?
Ati Masiwa.
Mbona alifanya nini mpaka akaitwa Masiwa?
Ashaisema tu word tu Masiwa. As in alikuwa anaongea about something alafu akasema sasa wewe ukipewa masiwa.
Oh, ikashabadilika.
Na hivyo ndio ikashika.
Tukamwita Masiwa.
We Mr.
Yenu ushaikuwa na gani?
Masiwa. Sasa shish, nimesahau walai. Lakini kulikuwa na ma nickname mob.
Wala.
Yenu ya ni interesting.
Nimezisahau lakini huyo mimi najua shule yenu hiyo shule yenu ati
Kama kuklichongo.
Ah, lakini bana nyinyi msicheke na Philip bana.
Sasa huko
Philip alikuwa mtiaji mbaya.
Walai.
Alikuwa mtiaji mbaya.
Lakini ule accuracy.
ni mpaka sasa yako hiyo chuo.
Brother yangu alikuwa the same same school 2013, aliingia huko hivyo 2009. Alisaviwa na msee.
Makuku avutu wangi nini?
Mimi nimetokea years later bado nikamuacha hapo hivyo.
Wewe bado tena mpaka sasa bado. Unajua tena na sijui mbona watu wanafanyanga shule kazi ya wazee kangi.
Fun legend.
Awezekangi.
Maana kukaa na watoto sana mpaka
Nikiwanga Raima.
Wala inaweza kuwa, si ndio?
Juu unapatanga mtu
Ah, lakini mwanaume unajua inafika age fulani sasa uzeeki tena.
ni ukweli.
Juu sasa hata unaweza pata ukui tena mrefu. Sasa ushamaliza.
Ami hapa naye nimemaliza.
Kani size ya kiatu ushamaliza.
Walai.
Tukiwanga Raima bana, kuku wetu alikuwa anaitwanga Kuka.
Wewe.
Huyo na alikuwa mzee.
Wala.
Basi sasa kulikuwa na scandal fulani, sijui kama ilikuwanga ukweli, nilipata kaa rumors. Ati nini bana, CD ilianguka kwa githeri.
Na Rayo na ma CD.
Githeri ya lunch bana.
CD inafanya
Bana, ati sijui alikuwa ameseti hapa hivi kwa nini. Sasa akienda kupendua sijui hivi CD kadunda.
So kumaanisha ilikuwa ndani ya packet.
Na ni CD sasa ishatumika usikii.
CD ilikuwa CD.
Ah, hiyo makes sense hiyo.
Sasa pia hiyo ni psycho. Wewe unabeba
Si psycho. Hao jamaa walikuwa na upuzi.
Usikii? Unaweza pata huku katu alienda tu akadinyana hapa nyuma hii ni akadinya sasa huyo mama huyo.
Lakini sasa haya, wametoa kondiko kiko wapi?
Si akaseti hapa.
Iko na njoti.
Ndaenda atupe.
Iko na njoti kwanza.
Si atupe tuko, atupe tuko.
Kwa iko na njoti kumaanisha kwanza ina
Si ame nini tu vizuri.
Huyo alikuwa huyo alikuwa
unafunga ama wewe, hiyo makes sense.
huyo msee labda alikuwanga
Jani
Ala.
anataka kuongezea protein.
muongo.
Zi, ndio nilisema kwanza nikaa ni rumors.
Huyo alikuwa anataka
Ukitoa kondiko kwani utafunga ati kama carrier bag sasa ati mpaka umekaza.
Sitamwagia kwa itamwagia kwa mfuko. Huyo msee ni kama alikuwa anataka tu kuongezea protein kwa hiyo githeri.
Labda hata kunjoti, labda walimpata ama mtu aliingia kwa nini
Hiyo na hiyo shule yenu mlikuwa na
Ah, mtu kama ni guka ni mzee ana njoti. Guka kwani anakaa hadi saa ngapi?
paka mzee inakunywa maziwa. Paka mzee inakunywa maziwa.
akatoa. Unajua haya watu wazee si wako na shida ya memory, si wanasahau haraka. So anaweza kuwa ametoka naye mtaani tu, imedrizzle mpaka imekauka.
Alitoa menjoti.
Ni mbaya.
Alafu vile mlisikia kuna kondiko ndani ya kwanza used kondiko.
Sasa nyinyi magay, nyinyi magay niggas. Nyinyi mashoga.
Kwanza
Mmekula njoti.
mngesikia
Njoti ya kukaa. Tulisikia, by the way, tulisikia ngao shit tuka.
Aya.
na mngesikia
But sasa mimi sikuwa nakulanga lunch shule.
So aya, hadi sisi tushaikuwa na almost similar shit.
ashajitoa kwa ngori.
Sikuwa nakulanga lunch shule usikii.
Hakuna, sasa tulikula.
Mimi nilikuwa naendanga mtaani.
Ulikuwa unakulanga wapi?
Hakuna, lazima ulikula.
Walai.
Protein nayo uko nayo.
Wala ndio. Unajua amedishi vitu. Unashangaa ndevu inakuja kijana mdogo, kumbe ni manjoti.
Unashangaa, kumbe.
Ulipiga guka biji bila kujua, ndugu yangu.
Taliban. Unajua protein ya mzee iko na kila kitu, iko na protein eh?
Ah, ah, ah.
Ukikaa hivi umekula njoti, ndugu yangu.
Protein ya guka.
Hapana, mi
Ukikaa hivi umekula njoti. You need to make peace with that.
sikuwa unacheki Raima, mi nilianza kukula food high school, food ya shule. So Raima sikuwa nakula. Raima nilikuwanga naenda.
Sasa hii ni scene ya Raima.
Sasa huwezi ita food, lakini hiyo iko sawa, huwezi ita njoti food.
Unajua nyinyi mwezi relate juu nyinyi mlikuwa mnakula lunch shule.
Hiyo sawa.
Unaona?
Oh, sasa hii scene ni ya Raima.
Sisi bell ilikuwa ina ring, unaenda mtaani kwanza ndo urudi.
Oh, ndo urudi.
Sika unanipata.
Jamaa anajua kusafisha. Hiyo ni recovery, iko sawa.
Tulikuwa tunakimbia bro, tunakimbia 1 kilometer ndo urudi.
Ah ah. Na hii githeri alikuwa anapikia kina nani?
Sasa kuna wase walikuwa boarding na wase maybe wamelipa wakulange shule.
Kuna specific. Oh. Oh.
But sasa mi
Sasa unacheki sasa vitu zingine ni hata ni protection. Unaona kukula mtaani ni ilikusaidia.
wala mi nilikuwa nakula food fiti.
Kuna protection. Kama ukwenda mtaani kumaanisha wenye walikula uliwaomba.
Sasa angekula njoti.
Ah,
Mimi nishaikuwa na hiyo maisha, uko na spoon, umetoka mtaani tu na kijiko.
Amebeba tu na kijiko yake.
Umesaka spoon,
but sasa si ukisharudi already washakula.
Kukaa
spoon.
Aya,
bas hata anaweza toka mtaa amekula, lakini bado kuna mzee bado ako na githeri yake na.
Ako na kijiko tu.
ama hiyo ndo siku maybe hata wasee wameacha kukula, like wameonja kukaa bana leo.
Hebu leo nionje. Anasema Rayo, acha Rayo
Azi, hiyo shit
Wewe umerudi dara hivi unapata kuna githeri all over bana, acha nipige
atoke mtaa. Anasema acha
inaka
kijiko.
nipige.
opposite. Hii shit unakula hivi, hii ni tamu hii leo.
Hii ni tamu ya leo ina slap.
Washakwambia hata kuna ngori.
Umeweka nini? Walai.
Kumbe protein imeongezeka ya guka.
Protini mzee, nakutana na mafuta taa.
Una
Walai.
Inakuwa njoti taa.
mtu anafaa akifika certain age awache kazi.
Si tushaikuwa nayo similar shit bana.
Huyo mzee alikuwa ni guka sana.
Yeah, alikuwa guka over 60.
Lakini guka mbona anatekana?
Sasa guka hazitekani.
Paka mzima ukunywa, paka
Kuna
Lakini
mzee.
cook hapa, kuna mama tu hapo anamsaidia kupika sasa
Paka mzee bado inakunywa maziwa.
si tushaikuwa nayo shit bana.
simkeke.
Kuna cook fulani hivi, ule jamaa alienda kuchambua katares bana.
Nyi mlikuwa na katares?
Si ni shule bigi. So walikuwa hivi na quarters ya kama macooks hivi kibezi hivi ya
Sikia, sikia.
Hadi mko na kuota za makuka?
manyumba za mbao hivi kando ya jikoni.
Ah, nyumba za mbao.
Sasa bana hasa wametekana na wajafunga mlango. Kumbe kuna nani weekend, so kuna hiyo time ya usafi.
Ilikuwa yani intense.
So sasa wakaenda kuchungulia, jamaa anateka katares bana. Au jamaa amechapa katares alafu masaa ya lunch. Jamaa ametulia hapo hivyo kwa sufuria yake, ako na sisi tulikuwa safi na kikombe. Jamaa ako na kikombe bana. So si tumeenda hivi line moja ya huyo Philip. Anatuambia bana kujeni kwa hii line. Tunaambia hata wewe hujaoga na umetoka kufanya kitu. Anatuambia zi acheni mambo. Ma prefect sasa tuchape tukuja. Tunaambia Piruja ametoka kudinyana bana.
Bana, hata hajaosha mkono.
Anataka kutusavia huyu jamaa kwa hata nakata ameoga mzee.
Ametoka tu shughuli direct kwa Savia.
Bana
But makuku wengi
Naye ni noma.
ametoka tu.
walikuwanga tu wachafu ski.
Lakini sasa labda tena hata hiyo chakula alipika akiwa hivyo.
Wala.
Wewe unakataa kusavia na chakula alipika bado kama hata hajaoga. It make any difference? No. Shule yao majamaa.
Lakini umeharibu. Umenipea sasa kitu ya kufikiria ba.
Oh. Ama tuseme alienda nginyo kama chakula ishapikwa.
Sasa yetu wakupika wasavu.
Sasa akakuja na makelele zake, oh nataka kuserve, nataka kuserve. Ami siwezi
Ukipika
Walai.
kubali.
usavu.
Walai.
Ama si unakubali ndo anakuserve, kwani rada ni gani? Shida iko wapi?
Bana, tulikula uchafu mingi either way tu.
Wala, ndio. Na bado inaendelea.
Mungu anasaidia.
Na bado inaendelea.
Kwani unadhani hizi hoteli ziupika chakula ati safi? Kuna hoteli ukienda back room hautairudi hapo.
Unajua bana, we.
Kuna ma conspiracy theory tu ati pia usikule nyama place karibu kwenye nini? Inaitwa aje mochari?
We unaweza kuwa unakula mtu wangu.
Kuna place mahali wanasemanga unaweza kuwa unakula watu.
Ndo anasemanga enda kwa bucha ucheki ndo hii nyama. Hii si ni
Na hizi nyama kwani hazionji different?
wewe utajuaje wewe?
Aya, ushaisikia conspiracy theory ya nini?
Rockefeller.
Ya majuu sasa hii.
Ushaisikia? Hata mimi ndo nilikuwa nataka niseme hiyo. Vile tulianza stories za masmoki. Ulisikia vile ni hiyo sema yenye unataka kusema?
I think hii nyingine ya ni baga ama ni nini?
Ni unacheki ile, unacheki Epstein files.
Bas.
Ulicheki Epstein files?
Ona, ebu sasa munipeleke polepole.
Ongoja tu sasa
Epstein files ni nini?
kuna file fulani ilileak bana. Iko na mavitu ajabu mtu yangu. Ulicheki mpaka Trump alikuwa hapo na watoi. Watoi wadogo wadogo weupe.
Wanafanya nini?
Sasa watoi uski ndo mnasaviwanga for breakfast.
Ujana fatu aende acheki hizo shit.
Unasikianga unaambiwa eat sijui sausage for breakfast. Unasikia you are eating your child for breakfast. Hata watu wanaendanga wanashagwa mti yangu inakuja kama burger, kebab, smoky, sausage.
Acha ufala.
Wallahi kwa Epstein file.
Ni hivyo.
Kuna nini yenye sitaki
Ati wako na kibasement, sijui kwa Catholic Church gani hapo. Wako na kibasement yenye wanafanyia hizo mashughuli. Wako na hizo mashine.
Alafu ni church, so hata huwezi ishuku.
Watoi kwanza wanafanyia watoi vitu zingine noma. Wanawafanyia unyama moja noma. Alafu wana drain blood yao. Unadrainiwa blood, ukishakauka unaingizwa kwa kiblender. Rrrr, unashagwa basi. Inapakiwa vizuri kama blend, kama burger ama mimi nilisikia hiyo story mpaka nikasema we noma.
sasa unacheki venye msa anasema sasa hivyo. Sasa kuna sasa nini ingine, hiyo kampuni sitaki kuimention, but wanasema ni big sana US. So ase wanasema, as in kwa hii theory ni si nyi mna nini nyama ya ng'ombe, so mna produce sana, but hizi ng'ombe ziko wapi?
Chunga we.
As in, hizi ng'ombe mnachinja ziko wapi?
Umeona majuma ng'ombe?
Alafu hii nini iko linked na so many hotel hizi, hii nini, as in hii hotel, hii company iko linked na so many hotels, as in so many hospitals, I mean.
Ziko wapi? Hii kampani hii.
So theory ni hasa wanachukuanga maiti wanasiaga juu sasa kwa hizo food unaweza pata makucha msee.
We
Ni mbaya mzee, ni mbaya.
ni mbaya. Epstein files. Unajua huyo si ati
Na nyinyi bana, nyinyi mnaona nini hivi?
Wase wameshaga.
kuona nini, ni kitu yenye iko kwa dunia.
So wase si ni greed tu, ni greed ndio imepeleka wase huko.
Ni kitu yenye iko kwa dunia. Ni kitu
Juu msee anaona, instead ya mimi kunini nyama na
kama cheki hiyo Epstein files.
Hiyo kitu make sense bana.
Ina make, ni kitu inafanyika, si ati it make sense, lakini majuu ni kitu wase wanakula.
But haifiki huku man.
wase wamekula watu, wewe unasema nini?
Watoi, unacheki hiyo Epstein file, unasikia walikuwa wameabduct watoi 100K.
Acha mchezo.
Na unacheki, si unacheki hata kwa Instagram hizo ma clips zililink kidogo.
Watu pia wanadinywa mzee.
Unacheki Trump amesurroundiwa na watoi wasichana wadogo wadogo. Wakishawafanyia maneno zenye wanawafanyia jo, wanawa drain blood huko chini kwa basement, mnakuja kama baga, mnaambiwa mkula. Sasa alafu sasa wanawaemphasizia.
Na watu hiyo wanajua.
Utajuaje?
Fuck man.
Mtoi umeabductiwa. Zile inaitwanga crime against humanity.
Tunaishi in crazy times akia Mungu.
Crime.
Nyinyi mnanishtua bana.
Kuna msee anaitwa Rockefeller.
Najua Rockefeller bana.
Rockefeller, ushaisikia Rockefeller? Rockefeller anataka aishi vile nyinyi mnataka.
Nilikuwa nasikia pia wanajaribu kutafuta nini ya kutreat sasa aging, so huwezi zeeka.
Hiyo nawezi pata hiyo.
Unajua wase wanajaribu kubishana na Mungu.
Wanasema nini bana?
Unajua
Hiyo huwezi.
utazeeka upende usipende.
Huwezi epa hiyo.
Hata walete gani? Utazeeka tu bado.
But hiyo kitu bana. Wa.
Epstein file mtu wangu iko na vitu. Hata wachana, unaona yenye tumesema hii ni kionjo.
Acha.
Epstein file iko na mambo. Unacheki mpaka Epstein mwenyewe aliamua alicommit suicide huko ndani.
Iko na mambo. Ni mbaya, ni mbaya.
Acha ufala.
Akiwa alikuwa ameshikwa. Akajinyonga huko ndani. Ndani ya jela. Na tena watu wanasema tena bado hiyo kujinyonga kwake bado tena wanasema ni conspiracy tena, inasemekana tena bado
Hizi si.
So
anaweza kuwa ako hai hata labda hakujinyonga.
hizi vitu zote ni maconspiracy tu.
Alafu unajua hiyo Epstein files ni wale ma rich billionaires.
Lakini nilikuwa naambia nini jana, ilikuwa TJ ama nani?
Kina Trump.
Nilikuwa naambia wase kuna venye hii shit sijui imebalansiwa aje. Msee akikuwa na do akili inafungwa. Msee amesota akili iko on bana.
Akili iko on
Iko on, iko on.
Juu kuna jamaa ako na do na unashangaa huyu jamaa unafikiriaje.
bana, sijui mbona.
Unajua ukikuwa na doo.
Azijani mtiaji mbaya sana ako na do, we aje tu.
Yani, Unajua wanataka kucontrol the world na haiwezekani. Ni ngumu.
Achana hata na wa majuu. Hapa Kenya unapata msee labda anafaa labda kupata mboka fulani, lakini jamaa tu ni fala tu na ako na do.
Si ni kuna watu kama hao.
Aya, kula hii angle basi. Unacheki before, kaa una do, kaa umesota, unakuanga na akili. But tu wewe pata hiyo do. Hata ile akili ya maybe wewe kuweka biz inakuanga tu already ishakorogeka.
Atuseme tumekaa hapa hivi. Lakini hiyo kitu
Ni
Usikii unakuanga na
inakujanga natural.
ukweli kabisa.
akili mbaya.
Ni ukweli.
Unasemanga nikipata do tu hivi,
Kama una capital.
Ndafanya hivi na hivi na hivi.
nitafanya hivi na hivi. Lakini hiyo do ikikam,
Ukishapata hiyo capital, idea.
But unacheki hiyo iko sawa, but unajua kuna levels. Unacheki msee ako na do mpaka si human tena.
Sasa hiyo ndo ni utiaji.
kuna hiyo part.
Kuna msee ako na upuzi juu.
Hiyo ndo ni utiaji hiyo.
Aya, mbona ambie msee sijui ati akulete, ati umlete CV.
Na unajua
Alafu unakutana na CV yako labda hata kwa trash can hapo hivyo.
Bana, alafu kuna kazi za sikia, kuna kazi by the way nimekula nare mbaya.
Hiyo si kwa human hiyo.
Kuna kazi za upuzi zenye haihitaji CV. What do you mean?
Thank you.
Nafaa kuosha magari bana, naleta CV ya nini?
Utaleta CV, utaleta CV utuonyeshe uliwahi osha wapi gari.
Kwendeni bana.
Uko na experience ya kuosha gari, tunaweza kuachia uoshe gari utuvunjie side mirror.
As in usikie hii ni kitu tu, hii ni kitu tu unanifunza hapa 1 hour, as in hata si 1 hour 30 minutes nishajua.
Ah, si ufunze msee. Hiyo make sense hiyo.
Sasa wewe siwezi kufunza na kuna mtu tayari anajua.
Ni handiwork.
Wewe unataka utamlipa kama professional.
As in hata utamlipa pesa fiti.
Unajua hivyo sasa, unajua hebu jieke kwa hiyo position ya huo msee mwenye ana hire.
Wewe unataka kumlipa so, baki so.
Unajua umeenda umejieka kwa position ya mtu mwenye anakuwa hired. Jieke position ya mtu wewe una hire. Sasa uko una hire, uko umeitisha watu interview. Huyu anakuja anasema aje osha gari, anataka kujifunzia hapo penye wewe umemwandika.
Unaona hiyo ni different moa.
Usikii?
Alafu hapo nyuma kuna msee bana ameosha gari car wash fulani 5 years.
Hebu
Utapatia nani
ona moa.
As in, kwani ulimwona akiosha atakuja na picha?
kazi?
Hii CV ni makaratasi tu.
Sasa nakwambia by the way hapo.
Hadi unacheki
Unaona?
Sasa hapo hivyo ndo maemployer wanafikirianga.
hiyo nyinyi hata moa jarada. Unacheki hakuna siku kao ushiteka interview. As in kuna kazi hata itaki interview.
Ni gumboots wewe, tokea na gumboots, tokea na nini?
Hapo nayo ukiniambia leta CV, nilete CV nioshe gari. Utajioshea gari
Aya, kitu
Hiyo ni
yako.
inahitajika, kitu mostly inahitajikanga ni DL.
upuzi, ni kama mjei sasa.
Wewe niambie nikuje na DL.
Hiyo ina make sense.
Hiyo ina make sense. Juu sasa nafaa kusongesha gari hapa, nisongeshe
Hapo ina make sense.
Hiyo ina make sense hiyo.
gari. Hiyo ina make sense.
Lakini hakuna mtu anaweza kuambia ukuje CV.
Lakini unaniambia nikuje na CV ya nini?
Hiyo sasa venye inaenda
Hakuna mtu anaweza kuambia ukuje CV kazi ya car wash. Ama kunayo?
hey, utashangaa.
Kazi ya car wash unaambiwa ulete CV.
Nakwambia msee akipata akili
Sasa kwa hiyo CV yako unafaa uandike nini?
Alafu wase aya, wewe ni mse umesoma
I've been washing cars in various car wash like
unashangaa. Unashangaa. Alafu tena sasa anakuchapia ako na madharau. Sasa anaitaka kwa email.
anataka sasa kwa email, alafu iko
Tuma kwa sasa
Aje tu.
accompanied na letter ya applicational letter ya hii job.
sasa oh, hapo hakuna kazi hapo.
Awe.
Hapo wanakuzungusha tu.
Tuambiwe tu ukweli bana, hakuna kazi.
But sasa sio ndo upuzi. As in sombe mse straight up.
Sasa hapo pia wewe mwenyewe unafaa uangalie tu mavitu yenye unaitishwa.
Hakuna sahi.
Ukiona unaitishwa vitu extraordinary na hii kazi ni inakaa kaa sijui aje, wewe mwenyewe tu unafaa kujijazia. Sasa ukiambiwa ulete CV kwa car wash, unafaa uandike CV.
Lakini
Hiyo CV unafaa uandike nini?
Unaandika nini sasa?
inafuata iko na juu sasa mimi nimesoma primary mpaka base fulani. Hii inawasaidia aje?
Juu unajua CV inakuanga una hii specific job uko na experience nini nini.
CV ni about experience penye umesoma nini nini.
Penye umesoma ushaifanya hii kazi.
Umse amesoma mpaka hadi amesoma maybe engineering but juu hakuna wera amesema wacha nikuje kwanza nijishikilie.
Acha nikuje hapa kwa basi unampatia hiyo CV yako ya engineering.
Nini?
Aone wewe ni engineer.
Sasa wewe ni engineer, as in, unajua kuna vitu zenye ni unnecessary mbaya.
Unaweza bomoa hii gari mpaka
Sasa wacha ni kwa sasa haezi kupea kazi.
sasa ukimpatia sasa hapo ndo mbaya, sasa hapo ndo noma.
Juu sasa ni hiyo ni competition.
Hapo ni competition.
Wewe umesoma kunishinda.
Atasema huyu jamaa bana.
Sasa anakunyima anakuambia hata wewe umesoma
Uona kwa threat sasa.
Bana unakuwa threat.
sana bana, wewe hufai kuita, wewe utajiki hapa.
Anakuambia sasa hivyo ni kama wewe ni fala na una option.
Ni kama ile recruitment ya KDF. Kuna msee hapa hivi, hapa kwa chief camp hapa. Tulikuwa tunapiganga na yeye zido hapa hivi mlime asubuhi. Sasa msee bana ni mnoma kukimbia. Alafu sasa unajua wanaambianga watu ni kutoka hapa Chiefs Camp mpaka Ilula. Unaenda na unarudi. Sasa msee ameenda. Vu. Juu msee amepiga zidosi yako sawa. Ameenda amesharudi. Amekuwa number 1. Unasikia walimwambia nini? KDF hatutaki wakimbiaji. Wewe enda kimbia. KDF hatutaki
Unaona?
Cha
wakimbiaji.
Wase wanachujwa tu
ufala.
Walai.
puzi.
Sasa juu huyu msee alichujwa sababu kuna msee alikuja na bahasha.
Alikuja na kakitu.
Na kuna msee sasa, kuna msee hapo hapo hakukimbia, alibebwa na ambulance mpaka Ilula na akarudishwa na akapigwa job.
As in, huku nje bana ni njia mkato mbaya.
But si wa balance.
Na msee bana amekimbia.
Si wa balance kama corruption haishi. Sasa ka slot ni wase wanne, wawili wako genuine basi.
Wawili wako wase.
Wajaribu tu kubalance ka
Hiyo
Lakini ni greed
corruption
ilikuwa kitambo, hiyo
bana.
haishi.
ilikuwa kitambo. Lakini since 2013 ni ganji ndio inabanga.
Society bana.
Bana hapana bana.
Jo.
Umekuja na 300. Wanakuambia wewe tunakuandika. Mi Rayo anakuja tu na 400. We na 300 yako enda mtaa.
Wewe unapotea.
Sasa wanaichukua ma.
Naye Rayo mtu wa 500 akikuja, ni the highest bidder ndo anachukuliwa.
Wanachukua. Yes, babe.
But sasa hii pesa yangu, hii request yangu achukui do, atanirudishia do yangu.
Inategemea, unaweza oshwa pia.
But pia hapo si kama Kenya ndo tunakuwa mafala
Hapo unaweza oshwa hizo yako tatu. Ujepata kuna msee, ujesikia kuna story ati kuna mzee aliuza shake ndo aandikie watoi wake 6 KDF. Na hakuna hata mmoja aliandikwa na sasa shake imeenda.
Aliandikwa
Acha ufala.
Walai walikuwa na nini wanaandamana hapo.
azini hii shamba si tufanye tu kitu kwa hii shamba.
Unajua msana ingia depression bana.
Wewe unang'ang'ania kwenda KDF unalipa so 5. Alafu unapatana huko Somalia na Msomali.
Bana.
Hata amevaa kikoi.
Wase hata wanauliwa usikii.
Amevaa tu kikoi na AK47.
Tata.
Ushaenda.
Na ukishanyuria hivyo na serikali inakusahau hivyo.
Kuna boy kuna usikii kuna status nimecheki tu jana usiku. Ni morio tu fulani bana, ni myang usikii, alikuwa hiyo ma KDF sasa alinyuria.
Kijana tu mdogo.
Na msho mse alipei kuingia huko.
Lazima.
So as in wow, what is life?
Mungu tu anasaidia walai. What is life walai? Mtu una for opportunities unalipa uende unyurie. Ni kama si ni kama tu tena pia na hii makazi za Gulf. Hii makazi za Gulf unapatanga maid ameteswa huko.
Ameteswa huko bana, wengine hata wanauliwa usikii.
Mtu anauliwa. Lakini unapata tena kuna mwingine tu bado tena tu bado ako kwa process analipa tu so yake lakini unajua tena experience yako na experience yangu ni tofauti, inakuanga hivyo.
But sasa tuko kwa kona mzee, unajua kuna kona fulani imekuwa ngori mpaka
Walai mtu anasema wacha tu niende nikufie mbali.
Wase wajaribu. Ni fiti kujaribu usikii.
Walai.
Ni fiti kujaribu.
Sema hapa naye Kenya nimekalia mawe noma.
as in, msana cheki tu kwa niko kwa kona sasa, acha ni heri niteseke huko.
Niko kwa kona. Sasa hii na kifo gani ni kati ya hii na kifo? Ni either ukae kwa mawe.
Walai.
Sasa unasema mbele kuzuri.
Walai.
Wala bado naweza kosa kudedi,
Life ni noma. Unaweza kosa kudate, unaweza fika huko tena mambo iende.
Unaweza kosa kuleta.
lakini kuna wase wana thrive na hardship mzee.
Bas, kuna watu sasa wana try na hardship.
Kuna mzee unadhani yeye sijui ni nini,
Unaona sasa, wewe ukiona sasa shida ati sasa unalia, sasa yeye ndo anafurahia.
Walai.
Sema nataka sasa
yeye anataka hivyo.
Watu waandike.
wacha huyo alie aende, mimi niingie kwa hiyo position.
Si jamaa ameenda.
Watu waandike tu story yao.
Wewe unaweza penda kuwa mtu wa
Ni story yao si same.
Wala mimi sijui.
kuthrive kwa hardship? Mimi siwezi.
Hiyo swali ni ngumu eh.
Walai.
Mimi siwezi. Naye shida ni noma.
Nacheki tumekuwa on mbaya kia Mungu.
Wala
Walai, tuko on.
Tuko on mbaya.
Dakika mbaya sana.
Aya, tukifinalize niko na swali upuzi hapo, acha niulize.
kama K.
Will you rather fight 100 size as in 100 chicken size zombies ama one big human size chicken zombie? Sijui kama unapata.
Nimekupata. Chicken zombie.
Jaja shika uja anakuanga danda.
Amekupata. Pasi amepata.
Si kuna zombi na kuna machicken
Sasa kuna chicken
Sasa kuna
na kuna sasa kubwa
100
chicken zombie, kuna chicken hii chicken pia na ni zombie.
100 na ni zombie but ni size ya chicken.
na ndogo ndogo ya chicken.
Alafu sasa kuna chicken moja big yenye ni human size but ni zombie. So unaweza fight gani? Hizi 100 ama hizi ama hii moja big?
But hii big ni chicken lakini tu ni human size.
Ni human size, ni chicken big sasa.
Si mimi napigana na hii big.
Chinja huwa
Si 100.
Chinja huwa. Si wewe mia na ni zombie.
ya nini?
Mia si ni kazi mingi.
Hata utahesabu utajuaje umeua ngapi?
Deal tu na hii big.
Mateke tu mzee.
As in, sasa
Unajua vile mazombi zina behave.
Ndazipiga.
lakini pia huyo jamaa ako na upuzi.
Unajua umesema zombie.
Sasa mbona upige na makuku? As in, mbona
Ndazipiga mzee.
Sikia.
unazipiga? Mbona unapiga na makuku?
Overthink. Na tena si kuku ya kawaida,
Ndazipiga.
Si kuku ni mazombi.
ati kuku ni mazombi.
Ni mazombi.
Hizi kuku zombi zinakuaffect aje?
Ndapiga.
Uko na hiyo swali ni ya upuzi, ndio ina sink in. Uko na upuzi. Hata episode tu inafaa tuishe.
Walai.
Huyu vitu yenye anaotanga
Tukate,
Hiyo ni
ni noma.
walai.
upuzi hiyo. Hiyo ni upuzi.
Umekaaje mpaka ukafikiria mambo na mazombi, ma chicken, hii
Walai.
Ino na sasa
Walai.
ingine ni 100.
akili iko off, naona pesa.
Walai, nikaa niko off.
Sasa ukipata pesa ni mbaya. Aya, aya, aya.
Ni
Hiyo
Walai.
mbaya.
swali na iko
Tukate kipindi hapo.
Awolan.
Walai.
Waza.
bana bana, episode 23 bana.
Hata mpaka nini imeshaisha bieta.
Walai, walai.
Walai.
Raya ambia raya kitu man.
Manze mimi naweza ambia wasejo, tutafute tu, tuzidi kugrind, si wenyewe ndo tunaandika story yetu.
Walai, walai.
Hakuna ngati sijui manual, ati sijui morio fulani alifanyanga aje ndiye akamake it, ni si wenyewe tu na story yetu.
Walai.
Alafu kila mtu bana, kila mtu ako na time yake ya kuomoka. Usione mtu ameomoka utake pia wewe kuomoka.
Kweli.
Wewe hujui jamaa alifanya nini?
Ndakomoka. Wengine wana hawezi kuambia.
Time na ni kitu moja tu,
Well, sharp boy.
Masharp boy.
kitu moja tu ni tusilalishe.
Wanabebwa.
Hakuna kulalisha.
Wengine wanauza matako huko nje.
By the way, unasikia forex trade, acha tutuache.
Walai, walai, walai. Bana wacha tu.
Mbaya.
Ati ni forex kumbe oi.
Ni mbaya.
So we maintain tu timeline yako.
Bana, mtu asikwambie ni forex pia ung'ang'anie forex kumbe hujui.
Mambo yako itafika. Zi huitwa God's time walai.
Bana. Kila mtu ataomoka.
Bana. Wala no.
Lazima.
Patience tu.
Jo.
Kama hutomoka hii life labda kuna ingine hutomokea huko.
Kama ulikuwa usiomoki huku, ilikuwa imeshaandikwa hivyo, wewe uta maintain.
Walai. Walai.
Kitu muhimu bana ni kupumua.
Walai.
Wewe weka tu grind yako on.
Wewe ukiamka bora uko kila siku asubuhi unaamka uko na afya.
Walai, walai. Unapumua.
Utapata kitu yako lazima.
Hiyo kitu ni underrated hiyo.
Walai, weka grind on, weka grind on, weka grind on.
Ngori ni ati ni sickness. Sickness ndo ngori.
Walai, walai. Bana jo.
And with that, It's been We.
Episode 23 manze. Mi naweza ambia wasee bana, Mungu anasaidia.
Siku zombo.
Sindio bana jo wala pesa pesa pesa
Ajai acha kusaidia na hata wai. Binadamu atakuacha.
Peace out. High on God.
bana. Iron God kama kawa bana. Mungu anasaidia, Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.